Msikilizaji, hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu inaitwa Mpango wa Kongo iliyoandikwa na mtunzi Bahati Mwamba. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6, na kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huko Kongo Bwana Honda akiwa amewekwa chini ya ulinzi na wakina Sergeant Kebo pale hotelini, wakati ambao alikuwa anaendelea kupambana kuipata Club X pamoja na kumpata X mwenyewe. Huku Mwanza Tanzania bado wauaji walikuwa wanapanga mipango ya kuwapoteza Malima wa Kasuku Contractors pamoja na binti wa Kinyarwanda Remi, ambaye yeye bado hatujui kabisa aliingia vipi katika huu mkasa mpaka kutakiwa kuuawa. Bado kazi ni ngumu sana kwa mpelelezi Mtega Nyoka. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ya 7, na tuanzie hapa zahanati ambapo binti Remi alikuwa amelazwa, na hiyo ni baada ya ajali ya gari la polisi ambalo alikuwa amepatiwa nalo. Majina yangu anaitwa Felix Honda kutokea hapa Simulizi Mix. Zahanati ya Rorya ndiyo iliyowapokea majeruhi wa ajali iliyotokea karibu na kiwanda cha samaki cha Nile Perch. Walifariki watu watatu akiwemo ofisa mmoja wa jeshi la polisi ambaye ndio alikuwa dereva wa gari hilo. Miongoni mwa majeruhi wale alikuwepo binti Remi ambaye alipata majeraha kichwani na baadhi ya sehemu mbalimbali za mwili wake. Kitu pekee ambacho alikuwa anakumbuka kukihifadhi ilikuwa ni mkoba wake mdogo ambao alikuwa anatembea nao kila sehemu. Alikuwa anatamani kutoka kwenye kitanda cha hospitali, hasa mara baada ya kukumbuka jinsi alivyonusurika kuangukia mikononi mwa yule mwendesha pikipiki. Ni labda ilikuwa ni kukosea tu hesabu kwa upande wa wabaya wa Remi, kwa sababu ajali ilikuwa imetokea hatua kama 100 kutoka kilipo kituo kidogo cha polisi cha Mwatex. Na kwa sababu gari ambalo lilikuwa limepata ajali lilikuwa ni gari la polisi, haikuchukua hata dakika 2 kabla askari wa jeshi la polisi hawajaja pale, kwa hivyo kufanya mwendesha pikipiki akose lengo lake na kutimka. Remi mwili wake haukuruhusu kabisa kuinuka na kuendelea na shughuli zake. Alikuwa ameumia vibaya mno, akaamua kutulia tu. Lakini katika upande wake Mtega Nyoka bado alikuwa hajapata la kuamua kabisa mpaka sasa. Ni kweli kabisa aliona kwamba alikuwa anahitaji kumpata Malima wa Kasuku Contractors, lakini pia alikuwa anaona alikuwa anahitaji kumpata binti Remi. Wote walikuwa ni watu muhimu sana kwake kwa wakati huo na alikuwa anawahitaji pia. Akanyanyuka na kisha kuligawa gazeti kwa mtu mwingine, akaita bodaboda ambapo alikuwa anahitaji kwenda Kasuku Contractors haraka vile ambavyo ilikuwa inawezekana. Haikupita hata dakika 10, tayari alikuwa ameshafika zilipo ofisi za Kasuku Contractors. Akamlipa dereva bodaboda na kuelekea ulipo mlango wa utawala. Alifika kwa binti ambaye alikuwa amekaa pale mapokezi. Hakukaa sana, ilikuwa ni mara baada ya kuelekezwa nyumbani kwa mkurugenzi wa kampuni Bwana Kindo Selemani na msanifu mkuu Bwana Malima, ambao wote hakuwakuta hapa ofisini. Akachomoka kuwahi kule ambako ilikuwepo zahanati ya Rorya. Dakika 30 tu zilitosha kumfikisha mbele ya zahanati ya Rorya, lakini alichokuwa amekifuata pale hakukikuta. Binti Mwasu alizipata vizuri kabisa taarifa za Remi kupelekwa kwenye zahanati ya Rorya. Vile alipata taarifa haikujulikani kwamba ilikuwa ni kwa kusoma gazeti ama ilikuwa ni kwa mtu fulani ndio alikuwa amempatia taarifa. Lakini mtu pekee ambaye alikuwa anajua alikuwa amepata vipi taarifa alikuwa ni Mwasu mwenyewe. Mara baada ya kukamilisha taratibu za kulipia malipo ya huduma ambazo alikuwa amepokea Remi, Mwasu alipewa taarifa ya kwenda kuonana na mgonjwa wake ambaye alijitambulisha kwenye uongozi wa zahanati kama ni dada yake. Tabasamu likajengwa usoni kwa Remi mara baada ya kumwona Mwasu, na Mwasu naye alijawa na tabasamu lisilosemekana mara baada ya kumwona Remi. Ilikuwa ni furaha kubwa sana baina yao. Kusema kweli kabisa, nilikuwa nakutafuta sana dada yangu, alikuwa anazungumza vile Remi mara baada ya kujaribu kuinuka na kuweza kukaa japo kwa shida kidogo. Usijali kabisa mdogo wangu, sasa tumeshaonana, alikuwa anazungumza vile Mwasu, na huku alikuwa anakwenda kumkumbatia Remi. Walikumbatiana zaidi ya dakika 3, na huku kila mtu alikuwa na hisia zake juu ya mwenzake, na kisha wakatengana. Remi akajifuta machozi na kumshuhudia Mwasu, naye alikuwa anafuta machozi pia.
Ilikuwa ni furaha iliyochanganyikana na huzuni vile vile. Pole sana mdogo wangu, alikuwa anazungumza pale Mwasu, na huku alikuwa anakaa karibu na kitanda cha Remi. Lakini kwa dakika chache tu Remi ambazo alikuwa amekaa pamoja na Mwasu alitambua kwamba kulikuwa na mabadiliko makubwa sana katika mwili wake. Hakuwa ni Mwasu yule ambaye walitengana miaka kadhaa iliyopita katika kambi ya wakimbizi huko Kigoma. Mwasu ambaye alikuwa legelege kabisa na nyama uzembe nyingi. Huyu alikuwa ni Mwasu ambaye alikuwa ametengeneza mwili wake na kuwa wa kuvutia sana, huku nyama zote zilikuwa zimekaa para sahihi kabisa. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba mazoezi yalikuwa yamemjenga. Remi hakujua kabisa na mazoezi ya kawaida ama ilikuwa ni zaidi ya mazoezi ya kawaida. Lakini pia Remi alishika mikono imara kabisa ya Mwasu wakati wanakubatiana. Ni kwa nini Mwasu alikuwa amebadilika na mwili wake sasa ulikuwa ni mwili wa kimazoezi namna kama hii? Hakutaka kabisa kulijua hilo. Asante sana dada, alikuwa anazungumza pale Remi. Jana nilipata taarifa zako, lakini sasa nilipofika pale ambapo nilielekezwa upo sikukukuta. Nilihangaika sana kukutafuta mpaka niliposoma gazeti asubuhi hii ya kwamba uko hapa hospitalini pamoja na majeruhi wengine wa kwenye ajali ya gari. Alikuwa anazungumza pale Mwasu na huku bado alikuwa anamtazama Remi. Remi alitazama pembeni. Kumbukumbu mbaya ya kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku ule ikaanza kumrudia. Akajikuta machozi ya uchungu yalikuwa yanamtoka. Lakini usijali kabisa mdogo wangu. Pumzika kwanza kwa sasa na kisha utanisimulia tu hata baadaye. Alikuwa anazungumza pale Mwasu na huku alikuwa anamfuta machozi kwa upande wa kanga ambayo alikuwa amevaa. Mwasu alitoka kidogo na mara baada ya dakika kadhaa akarejea. Sasa mdogo wangu, inabidi hapa tuondoke mara moja ukatibiwe sehemu nyingine. Huduma za hapa naona kabisa kwamba ziko chini ya viwango. Alikuwa anazungumza pale Mwasu. Remi alishukuru sana kwa ukarimu wa ndugu yake huyo. Kwa msaada wa matabibu wawili waliomsaidia kutembea kwa kumshika huku na huku, walifanikiwa kumwingiza ndani ya gari ambalo lilikuwa limesimama nje ya uzio wa hiyo hospitali ya Rorya. Wakati hiyo gari inaondoka pale hospitalini, ndio wakati ule ule ambao pikipiki iliyombeba mtega nyoka ilikuwa inaingia ndani ya hiyo zahanati. Dakika chache tu zilizopita hapa kuna mtu kasema kwamba ni dada yake amekuja kumchukua hapa na kumpeleka kwenye matibabu zaidi. Alikuwa anazungumza pale tabibu mmoja, na labda amesema ni hospitali gani ambayo wanaelekea. Alikuwa anauliza pale swali mtega nyoka, na tabibu akajibu kwamba hapana. Basi naombeni kuwa na taarifa zake huyo ambaye amemchukua mgonjwa. Alikuwa anazungumza pale mtegaji kwa sauti ya mamlaka. Tabibu alibadilika kidogo, lakini mara baada ya kukutana na jicho kavu la mtega nyoka ilibidi atoe kitabu cha wageni. Mtega nyoka alisoma vizuri kabisa namba za simu pamoja na mtaa ambao alikuwa anaishi dada yake na Remi ambaye anaitwa Mwasu. Aliondoka na kisha kurejea tena kule Kasuku Contractors. Ni nani anahusika na usajili wa magari ya kampuni? Alikuwa anauliza pale swali mtega nyoka punde tu mara baada ya kufika kwenye meza ya mapokezi. Kila kitu huwa kinafanywa na mkurugenzi. Binti wa mapokezi alikuwa anajibu vile. Ndilo jibu ambalo alikuwa anahitaji mtega nyoka. Kwa sasa pale pale alipitiliza mpaka kwenye ofisi ambayo ilikuwa imeandikwa mkurugenzi. Huku nyuma hakuzijali kabisa kelele ambazo zilikuwa zinapigwa na dada wa mapokezi ambaye alikuwa anahitaji kuanza kuomba ruhusa ya kuelekea huko katika ofisi za utawala. Mara baada ya kugonga mlango na kuruhusiwa kuingia, mtega nyoka alisukuma mlango na kisha kujitoma ndani. Alikutana na sura ya mzee wa makamo na kibao ambacho kilikuwa mbele yake ambacho kilikuwa na jina la Kindo Selemani. Kilichonileta kwako hapa ni jambo dogo sana mkurugenzi, lakini linaweza kuchukua muda kidogo kama tuzungumze shida yako moja kwa moja. Kijana, acha kupoteza muda. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Kindo Selemani kumkatisha mtega nyoka kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Na sauti ya mkurugenzi ilikuwa ni sauti ya majivuno kweli kweli. Nahitaji kujua idadi ya gari ambazo zinamilikiwa na kampuni yako tafadhali. Alikuwa anazungumza pale mtega nyoka. Kindo Selemani alishtuka sana mara baada ya kusikia hilo swali. Ulikuwa ni mshtuko ambao mtega nyoka aliuona dhahiri kabisa usoni kwake.
Wewe ni nani? Ni askari wa jeshi la polisi ama? Alikuwa anauliza pale swali kwa jaziba mkurugenzi Kindo. Ndio, mimi ni askari wa jeshi la polisi na ninayo ruhusa ya kukuhoji kuhusu umiliki wa magari ya kampuni. Alikuwa anazungumza pale mtegaji, na huku alikuwa anainuka kutokea pale ambapo alikuwa. Lakini unatakiwa kuzungumza na mwanasheria wa kampuni na sio kuzungumza na mimi. Alikuwa anauliza pale swali Kindo, na huku alikuwa anaanza kupeleka mkono wake pale ambapo kulikuwa na simu ya mezani. Mtega nyoka aliwahi na kisha kumzuia. Nisingependa kabisa tuanze kusumbua na mkurugenzi kwa jambo dogo kabisa kama hili. Alikuwa anazungumza pale mtega nyoka kwa sauti ya upole kabisa. Kindo Selemani aligwaya. Lakini tatizo hujui kabisa unazungumza na nani bwana mdogo. Nisingependa kabisa tufike huko ambako nataka tuelekee ndugu. Nisingependa kabisa. Alikuwa anazungumza pale mtega nyoka kumkatiza bwana Kindo Selemani kile ambacho alikuwa anataka azungumze, na huku alikuwa anamtandika bonge moja la mkofi ambao ulimfanya azione shilingi shilingi na kufumba macho, na alipofumbua hakuwa anaziona kabisa hizo shilingi shilingi. Kindo alibaki alikuwa anatetemeka tu. Hivi unajua hiki ambacho unakifanya kitakugharimu sana kijana? Alikuwa anazungumza pale Kindo kwa sauti ambayo ilikuwa na kwama kwama. Haya, nahitaji kujua sasa unamiliki magari mangapi? Alikuwa anauliza pale tena swali mtega nyoka. Kindo akainama kwenye drawer yake na kisha kutoa karatasi moja ambayo ilikuwa imenakishiwa na karatasi nyingine kwa juu yake. Mtega nyoka alichukua ile karatasi na kisha kuisoma. Alikutana na orodha ndefu kabisa ya magari ya kampuni hii ya Kasuku Contractors na yale ambayo alikuwa anayatumia, lakini hakuona kabisa gari nambari T 117 DHJ. Sijaliona kabisa gari ambalo limeungua moto huko Kitangiri. Ama hilo halimilikiwi na kampuni yako? Alikuwa anauliza pale swali mtega nyoka, na huku alikuwa anamtazama usoni Kindo Selemani ambaye alianza kutoka na jasho jepesi licha kwamba kulikuwa na AC katika ofisi yake. Alafu pia kuna kitu gani ambacho kinaendelea huko Dekuku? Alikuwa anauliza pale swali jingine mtega nyoka. Kabla ya jibu likatokea tukio moja matata sana ambalo lilikuwa linahitaji akili na uwezo mkubwa sana kulikwepa. Mlango pale pale ulisukuma kwa nguvu, na huku ulikuwa unafuatiwa na mvumo wa kitu ambacho kilikuwa kimelenga katikati ya uti wa mgongo wa mtega nyoka, ambaye bila kujiuliza alijipinda na kuangukia ubavu, na aliacha kile kitu kiende kujikita kwenye kifua cha Kindo Selemani ambaye alijikuta alikuwa anatoa mguno wa uchungu. Kutoka pale ambapo alikuwa ameangukia mtega nyoka, aliona mtu alikuwa anaingia kwa kasi na bastola mkononi, na huku alikuwa ameziba uso wake kama ninja. Mtegaji naye kwa utaalamu aliwahi na kisha kuinuka pale chini ambapo alikuwa ameangukia na akataka kumvaa huyo mvamizi. Mvamizi naye alikiona kile kitendo, haraka akarejea nyuma na kumpisha mtega nyoka, na kisha aliachia risasi moja iliyokwenda kutua kwenye paji la uso wa Kindo Selemani, na kisha haraka sana alimgeukia mtega nyoka. Lakini sasa mvamizi alikuwa ameshachelewa, kwa sababu akajikuta alikuwa anapaishwa juu na kusukuma kwa nguvu mpaka ukutani, na alipotaka kuanguka akajikuta alikuwa anapokea mateke mengine mawili ya haraka haraka ambayo yalimuingia vyema kabisa katika mwili wake. Si akataka sasa kuinuka ili kusudi ajipange zaidi, lakini hakupewa kabisa nafasi na mtega nyoka. Akajikuta alikuwa anapokea mateke mengine mawili chini ya magoti na kujikuta alikuwa anatepweta kama mtu aliyepigwa denda na kichaa. Mvamizi alihusudu uwezo wa mtega nyoka, hasa kwa vile ambavyo alikuwa anajua kucheza na nafasi ambayo alikuwa anapata. Lakini sasa ghafla tu mtega nyoka akajikuta alikuwa amesimama peke yake mara baada ya kuwa na mwenzake ambaye alikuwa anapambana naye alikuwa anakwenda chini bila hata upinzani zaidi. Aliona damu ilikuwa inamwagika. Shit. Alikuwa anazungumza pale mtega nyoka mara baada ya kuona adui ambaye alikuwa amechukua maisha ya Kindo Selemani naye uhai wake ulikuwa umechukuliwa pia. Akabaki alikuwa amesimama tu peke yake katikati ya chumba ambacho kilikuwa na maiti mbili. Maiti ya huyu mvamizi aliyekuja kuingilia mazungumzo, lakini pia maiti ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kasuku Contractors Bwana Kindo Selemani. Haraka haraka alimkagua mvamizi mfukoni na alikuta alikuwa na kadi, na hiyo ilimshangaza kidogo. Kadi ilikuwa vipi hii? Hakukuwa na mtu yoyote wa kumpatia majibu.
Kadi ile Bwana Mtega Nyoka aligeuza huku na huku bila kupata namna ya kile ambacho alikuwa amekiona. Kitambulisho kilikuwa kina picha ya makanisa yaliyojengwa pamoja, huku milango ilikuwa inajitegemea na kila mlango ulikuwa na msalaba juu yake. Kwa sasa hii itakuwa inamaanisha kitu gani? Mtega Nyoka alikuwa anajiuliza vile tu maswali bila kupata majibu sahihi. Haraka alitoka ndani ya ofisi ile na kuelekea mapokezi, na kisha alitimka kutoka ndani ya Kasuku Contractors. Haraka alidandia pikipiki ambayo ilikuwa inashusha abiria ndani ya Buzuruga Plaza. Lengo lilikuwa ni kuwahi lilipo kanisa la Wokovu kama anwani ya Mwasu ilivyokuwa inaonyesha. Alikuwa anapanga kumuwahi binti wa Kinyarwanda Remi. Mwasu pamoja na Remi walifika salama kabisa katika makazi ya Mwasu, na hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa na maelezo ambayo alikuwa amepewa ya kwamba eti alikuwa anakwenda kutibiwa kwenye kituo kikubwa cha matibabu. Usijali kabisa mdogo wangu, nitakupeleka hospitalini na kisha tutarejea tena hapa na utakuwa unaendelea kutibiwa hapa hapa pia. Alikuwa anazungumza pale Mwasu kumtoa wasiwasi Remi. Remi hakuwa na usemi, alibaki alikuwa anatazama tu. Ndani ya nyumba ya Mwasu kulikuwa na mtu mwingine, na walipoonana na Mwasu wote hawakutambuana. Huyu alikuwa ni Malima. Malima alikuwa amefika pale nyumbani kwa Mwasu ili kusudi atafute nyaraka ambazo alikuwa amepoteza kwa kuhisi kwamba huenda aliwahi kuziacha pale. Na sasa lisaa zima lilikuwa limepita na huku alikuwa amepekua kila kona, lakini hakuwa ameona kile ambacho alikuwa anahitaji. Malima hakumtambua kabisa Remi licha kwamba alikuwa amezungumza naye usiku uliopita kwa njia ya simu. Malima alishangaa kidogo na kisha akauliza, kabla hata sijajua mnaendeleaje, nafikiri kwamba huyu mgeni hakustahili kabisa kuwepo hapa. Alikuwa anatakiwa kuwa hospitalini anapewa matibabu sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Malima. Mwasu hakumjibu, badala yake alikuwa anafanya jitihada za kumkalisha Remi kwenye sofa. Ama hauna pesa za matibabu nikupatie? Alikuwa anaendelea kuuliza vile maswali Malima. Pesa ninazo Malima, lakini tu naweza kusema kwamba nina sababu zangu za kumleta hapa nyumbani kwanza. Alikuwa anazungumza vile Mwasu. Sababu gani za kumleta nyumbani hapa kwa mtu aliyeumia kiasi kama hiki Mwasu? Unataka kujua sababu, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Mwasu, na huku alikuwa anamtazama Malima usoni bila kupepesa macho yake. Sina shida ya kuijua hiyo sababu Mwasu, lakini zaidi nazingatia afya ya huyu binti. Akifia hapa nyumbani, je, utafanyaje? Alikuwa anazungumza pale Malima, na huku alikuwa anatanabaisha wasiwasi wake. Mwasu alitikisa kichwa tu, na huku alikuwa anaelekea chumbani kwake ambako alikuta kulikuwa kumevuruga vya kutosha. Mwasu alitabasamu. Alikuwa anajua vizuri kabisa na kitu gani ambacho alikuwa anatafuta Bwana Malima. Dakika kama tatu baadaye, Mwasu aliungana na Remi sebuleni na huku wakimuomba Malima wapishe kidogo. Bwana Malima hakuuliza, ni kweli kabisa alitoka na kuelekea kibarazani. Ni kitu gani haswa ambacho kimekukuta mdogo wangu Remi? Alikuwa anauliza pale swali Mwasu, na huku alikuwa anakaa kwenye sofa ambalo lilikuwa kando ya sofa ambalo Remi alikuwa amekalia. Remi alikaa kimya kidogo na kisha akazungumza. Kusema kweli kabisa dada, tangu tulipoachana pale kambini Kigoma kulitokea sintofahamu kadhaa hivi ambazo inasemekana kabisa kwamba zilianza kuwapo hata wakati wewe ulikuwepo pale. Alikuwa anazungumza pale Remi akanyamaza kidogo mara baada ya kujikuta roho yake ilikuwa na kuwa nzito kuendelea kuzungumza. Hata yeye mwenyewe hakuwa anajua kabisa ni kwa nini alikuwa amekuwa mzito kuendelea kuzungumza namna kama hiyo. Nitakueleza siku nyingine dada. Alikuwa anazungumza pale Remi, na huku alikuwa anashika kichwa kuashiria kwamba hakuwa anajisikia vizuri. Pole sana mdogo wangu. Alikuwa anazungumza pale Mwasu, na huku alikuwa ananyanyuka na kwenda kumshika kichwa Remi kwa kutumia mgongo wa kiganja chake. Huko nje Bwana Malima aliendelea tu kuwaza ni vipi atamwambia mkurugenzi wake kuhusu upotevu wa nyaraka za jengo muhimu sana ambalo yeye pamoja na kampuni yake ya ujenzi ya Kasuku Contractors walikuwa wamepewa tenda kwa ajili ya kulijenga. Alikuwa anakuna tu kichwa chake na huku alikuwa hajui kabisa ni kitu gani ambacho atafanya. Bwana Malima kila pale ambapo alikuwa anafikiria Bado akili yake ilikuwa inampatia kumbukumbu ya mwisho kwamba ni Mwasu alikuwa ameondoka na gari, na huku gari hilo lilikuwa na nyaraka zile ndani yake. Lakini sasa alikuwa anajiuliza hizo nyaraka ziko wapi? Malima bado alikuwa anagonga kichwa chake na huku alikuwa anashindwa kabisa kuchanganua mambo vile ambavyo yalikuwepo, hasa kuhusu upotevu wa zile nyaraka muhimu. Kama ni akili kugoma, basi akili za Malima ziliamua kusimama kabisa kutatua kile kitendawili. Alikuwa na hofu kubwa sana. Alikuwa na hofu ya kazi yake kupotea kwa uzembe wa kupoteza zile nyaraka muhimu. Lakini huku ndani bado Mwasu pamoja na Remi walikuwa wamekaa wanazungumza mambo mbalimbali ya huko nyuma na jinsi walivyotokea kushibana pindi ambapo walikuwa wanaishi pamoja. Kwa sasa dada, hakuna mtu yeyote aliyekustukia kwamba wewe ni mgeni kabisa hapa Mwanza? Alikuwa anauliza pale swali Remi. Unajua mdogo wangu, hii Tanzania sio kama nchi nyingine. Hapa Tanzania ni vigumu sana mgeni kuulizwa ukazi wake ama ametokea wapi. Hapa Tanzania watu ni wakarimu sana, tofauti na nchi nyingine. Kwa sasa nilipofika hapa wala hakuna ambaye alikuwa anahangaika kujua ubini wangu wala kujua kama mimi ni Mtanzania ama sio Mtanzania. Alikuwa anazungumza vile Mwasu. Kwa sasa itakuwaje kama ukistukiwa dada? Alikuwa anauliza vile tena swali Remi. Mwasu aliachia cheko dogo na huku alikuwa anajivuta midomo yake kwa kiganja cha mkono wa kulia na kisha akazungumza. Kwa sasa naweza kusema kwamba ni ngumu sana mdogo wangu, kwa sababu nimeshakuwa ni Mtanzania kabisa. Najua lugha yao ya Kiswahili na najua tamaduni zao zote pia. Kwa hivyo sio rahisi kabisa mtu kujua kwamba mimi sio mtu wa hapa. Alikuwa anazungumza pale Mwasu na Remi akajikuta alikuwa anaguna tu. Na ni kwa nini hujiuliza hayo maswali wewe Remi? Alikuwa anauliza pale swali Mwasu. Basi tu imenibidi nikuulize kwanza wewe, kwa sababu mimi naona kwamba ni bora tu hata nikamatwe. Alikuwa anazungumza pale Remi bila kuwa na wasiwasi wowote. Mwasu alitafakari kwa kauli ile na kisha akauliza tena swali. Na ni kwa nini ulikuja huku Mwanza, Remi? Alikuwa anauliza pale swali Mwasu. Remi alibabaika kidogo kujibu hilo swali na huku alikuwa anajiuliza kama ilikuwa ni sahihi kwake kumweleza yaliyomsibu dada yake ama atulie tu kimya. Nafikiri kwamba kwa sasa ningepona kwanza dada, na kisha tutazungumza kwa kina kabisa ile swala baadaye. Alikuwa anazungumza vile Remi. Mwasu alipandisha mabega yake na kisha alitazama saa yake na alitaka kunyanyuka, lakini Remi akamuuliza swali. Hivi Amokachi na yeye nilisikia kwamba ameelewa huku huku, mlishawahi kuonana? Alikuwa anauliza pale swali Remi. Lilikuwa ni swali la mtego ambao Mwasu hakujua kabisa autegwe vipi. Akababaika kidogo na kisha akajibu, nafikiri kwamba hata mahusiano yangu hana, kwa vile gumu sana kuonana, maana Mwanza ni kubwa sana hii. Alikuwa anazungumza pale Mwasu. Remi alitikisa kichwa kukubali bila kuongeza neno. Lakini bado hujala mdogo wangu, Ngoja kwanza niandae chakula mara moja upate kula pamoja na shemeji yako. Alikuwa anazungumza pale Mwasu na huku alikuwa anaelekea katika upande wa jiko ambalo lilikuwa ndani ya nyumba ile. Remi alibaki tu na maswali mengi mara baada ya kubaki peke yake. Siku ambayo alikuwa anaingia hapa Mwanza na kuelekea Igoma ambako alikuwa ameambiwa kwamba ndiko ofisini kwa dadake Mwasu. Macho yake mwenyewe kabisa yalimuona Amokachi pamoja na Mwasu alikuwa anazungumza jambo. Na ndio sababu yeye akatimwa mbio ili kusudi asiingie mikononi mwa huyu Amokachi ambaye alikuwa anamtafuta kwa udi na mvumba ili kusudi amuue. Sasa leo anashangaa sana kuona kwamba Mwasu anasema kwamba eti hawajawahi kabisa kuonana. Ulikuwa na utata mkubwa sana kwake. Lakini pia jambo lingine ambalo Remi alikuwa anawaza ilikuwa ni namna vile ambavyo aliona maisha safi kabisa ya Mwasu ambayo alikuwa anaishi, maisha ambayo yalikuwa ni tofauti kabisa na kazi ambayo alikuwa anafanya, kazi ya umama ntilie, mpaka watu alikuwa anamuita mama ujazo, kisa tu alikuwa anahudumia vizuri kabisa wateja. Hapo sasa akamfikiria Malima ambaye labda ndio anaweza kuwa ni mtu anayempatia maisha mazuri Mwasu. Hapo napo akabaki njia panda. Remi akabaki na fumbo tu. Lakini pia huku nje ya nyumba Bado mawazo yalikuwa na mzonga sana Bwana Malima. Akabaki alikuwa amejiinamia tu bila kufanya lolote, na huku mara kwa mara alikuwa anachora chora chini bila kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anachora. Mara akaona kiatu kikubwa, yani buti, lilikuwa linakuja kusimama pale pale miguuni mwake. Malima akanyanyua uso wake ili kusudi aone mmiliki wa hilo buti alikuwa ni nani. Alimshuhudia mwanaume mwembamba mrefu aliyejijenga kimazoezi alikuwa amesimama na kumtazama yeye. Kwa ule utazamaji Malima akajikuta alikuwa anagwaya. Simama juu. Yule mwanaume alikuwa anazungumza pale kwa sauti kavu kumwelekezea Malima. Malima akatii. Hayageuka na kisha rejea ndani. Alikuwa anazungumza pale tena huyu mwanaume. Lakini sasa kiongozi, tungetambua na kwani Malima alimaliza kuzungumza hata kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Alitulia kimya tu mara baada ya kuonyeshwa bastora. Malima alishikwa na tumbo la kuhara ghafla na huku alikuwa anashindwa hata kupiga kelele. Akajikuta alikuwa ananyanyua mikono yake juu kusalimu amri, na huku alikuwa anageuka kuelekea ndani ambako alikuwa ameelekezwa. Kule ndani Remi alipitisha wazo moja tu, ni kwamba alikuwa anahitaji kutoroka pale. Akajaribu kusimama na bado hakuwa na utimamu sawasawa kwa sababu ya kuumwa. Akajaribu tena kusimama, mara hii aliweza kusimama na alianza kupiga hatua ili kusudi afike mlangoni. Lakini sasa wala hakumalizia hatua zote mbili. Akajikuta alikuwa anaingiwa na ubaridi wa ghafla mara baada ya kuona Malima alikuwa anaingia, na huku alikuwa amenyoosha mikono yake juu. Nyuma yake kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ameshikilia bastora. Mtu huyo alikuwa ni Amokachi. Akajikuta alikuwa anatamka tu jina hilo Remi bila kupenda. Kwa sasa ulikuwa nadhani kwamba wewe ndio unaweza kukimbia zaidi kuliko mimi Remi, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Amokachi, na huku alikuwa anamalizia kuingia ndani. Muda ule ule Remi alimshuhudia Mwasu alikuwa anatokea kule jikoni, na huku alikuwa hana kabisa wasiwasi na kile ambacho alikuwa anakiona pale sebuleni. Kazi nzuri sana Mwasu. Pimbi wote wamenaswa sasa. Alikuwa anazungumza pale Amokachi, na huku alikuwa anatabasamu. Mwasu naye alitabasamu, na huku alikuwa anakwenda haraka kuchukua mkoba ambao alikuwa nao Remi na kisha kufungua. Lakini hakuna kitu ambacho alikiona. Haukuwa na kitu ndani yake. Mkoba huo ulikuwa tupu. Viko wapi vitu ulivyochukua? Alikuwa anauliza pale swali Mwasu kwa sauti ya kukoroma, na huku alikuwa na ukuguta ule mkoba bila mafanikio. Zaidi aliona kulikuwa na pedi moja tu ndani. Amokachi pamoja na Mwasu walibaki walikuwa wamepigwa tu na butwa. Kwa sasa kumbe hii ndio sababu ya kumleta hapa mgonjwa, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Malima, na huku alikuwa anatetemeka. Mwasu alishika kidogo na kisha kuzungumza. Ningeshangaa sana kama usingeikumbuka hii sababu. Alikuwa anazungumza pale Mwasu. Niachieni mimi mara moja, kwa sababu nafikiri kwamba hakuna chochote ambacho nahusika nacho. Alikuwa anazungumza pale Malima. Amokachi alicheka kwa kebehi. Yani kama ungejua wala usingejisumbua kabisa kujitetea namna kama hiyo, kunguni mkubwa kabisa wewe. Alikuwa anazungumza pale Amokachi. Malima akapigwa na butwa. Alikuwa anajiuliza tu swali kwamba yeye alikuwa anaingia vipi kwenye mkasa huu ambao hakuwa anaujua. Lakini kabla hata hajajiuliza zaidi, majibu yalipatikana pale pale. Ramani sahihi iko wapi? Alikuwa anauliza pale swali Amokachi. Malima alitoa macho kwa mshangao mkubwa kama shangodoa aliyodorosha simu yenye namba muhimu. Hata mimi naitafuta hiyo ramani, na tena wewe unanwe. Kwani Malima alimaliza hata kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Alikatizwa na mluzi ambao Amokachi alikuwa amepiga, na pale pale waliingia vijana wengine wawili ambao hawa waliwaziba midomo kwa vitambaa fulani, na punde tu Remi pamoja na Malima wakajikuta hawana fahamu. Walibebwa kama mzoga. Majibu wangekwenda kuyatoa huko huko ambako walikuwa wanapelekwa. Tukielekea tena kule upande wa pili na tunarejea nyuma kidogo, ilikuwa ni kule nyumbani kwa ofisa wa jeshi la polisi Solomon Bukaba, ambaye mara baada ya kupigwa sana aliamka kutokea kwenye fahamu zake na kukuta nyumba ilikuwa inaungua. Bwana Solomon alibaki alikuwa hana chochote cha kufanya.
licha ya kuzidi kuziba na pumzi zake ili kusudi asiendelee kuvuta hewa nzito ya moshi. Akajikakamua licha ya mwili wake kutokuwa na nguvu za kutosha kufanya vile, lakini ilikuwa ni lazima tu ajiokoe, la sivyo maisha yake yangefika tamati siku hiyo. Akarudi kulala tena mara baada kugongwa na ubao ambao walikuwa umetoka juu ya paa la nyumba. Kuna sehemu alihitaji kuifikia, ilikuwa ni mita 2 tu kutokea pale ambapo alikuwepo. Akajivuta tena licha kwamba alikuwa na udhaifu uliokithiri, akajivuta hadi alipofika pale ambapo alikuwa anapahitaji. Akalala tu na kutulia katika eneo lile, na taratibu alianza kuzama kwenda chini mara baada ya kufunua zulia ambalo alikuwa amelalia juu yake. Alizama kabisa chini mpaka alipoikuta chemba ya maji machafu ambayo ilikuwa inatiririsha maji yake bondeni mabatini. Akatulia bila kufanya jitihada zozote kujiokoa ndani ya maji yale ambayo yalikuwa yanatiririka kwa kasi ya ajabu. Solomoni alikuwa anajua vizuri kabisa ni wapi yale maji yangefikisha. Akabana pumzi zake ili kusudi zimsaidia kufika salama, na huko katika moyo wake alikuwa anashukuru idara yake kumweka kwenye nyumba kama ile. Haikuchukua dakika hata 5, mdomo wa bomba la maji machafu ulimtupa binadamu kwenye mto ambao ulikuwa unatiririsha maji kuelekea ziwa Victoria. Alipodondoka tu hakutaka kusombwa na maji zaidi mpaka ziwani, lakini alifanya jitihada kidogo kujinasua kutokea kwenye mkondo wa maji na kujitupa pembeni kidogo. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba watesi wake walikuwa wanataka afie ndani ya nyumba ambayo ilikuwa inawaka moto, lakini Mungu alikuwa katika upande wake. Solomon Bukaba alisimama kwa tambo kidogo, na huku jeraha la risasi lilikuwa linamuuma sana na kichwa pia kilikuwa kinamuuma kutokana na kwamba alikuwa amevuja damu nyingi. Alijiinua pale na kisha kujiokota, akatoka bondeni, na huku akili yake ilikuwa inamuwaza mwanamke wa Kinyarwanda pekee ambaye alikuwa ametokea kumpenda sana. Mwanamke huyu alikuwa anaitwa Sundi, na aliwaza sehemu pekee yenye usalama kwake ilikuwa ni huko nyumbani kwa mpenzi wake Sundi. Makazi yake hayakuwa mbali kabisa na pale kwake. Sundi alikuwa anaishi karibu kabisa na kiwanda cha kusaga mifupa. Binti Sundi usiku huu hakuwa amepata kabisa usingizi. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinasumbua sana moyo wake usiku ule, na kila pale ambapo alikuwa anajaribu kulala, alikuwa anajikuta alikuwa anajua na ndoto za ajabu ajabu. Sundi alikuwa na taaluma ya utabibu, kwa hivyo ndani kwake hazikukosekana dawa na baadhi ya vifaa kwa ajili ya kazi yake hiyo, kama tu kungetokea dharura yoyote ile. Alinyanyuka kutokea pale kitandani ambapo alikuwa amejilaza na kuelekea kwenye chumba ambacho alikuwa amekifanya kama store ya vifaa tiba vyake. Huko alichukua dawa za usingizi na kumeza, na kisha akatulia kwenye kiti ambacho kilikuwa mle. Bado mawazo yalikuwa juu yake tu bidada Sundi. Yeye hakuwa kabisa ametarajia. Hata mimi sikuwa nimetarajia. Ilitokea kama bahati mbaya tu. Alikuwa anazungumza pale Sundi mwenyewe, na huku alikuwa anajifunga kanga vizuri na kuzungushia kifuani. Alipiga hatua kadhaa na kuelekea chumbani kwake, na kwa hakika kabisa Sundi hakuwa sawa. Ni kwa nini hakuwa sawa? Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua. Akiwa anakaribia kusombwa na usingizi wa dawa, kengele mlangoni ilisikika. Akastuka na kisha akatazama ukutani. Majira ya saa yalikuwa yanasomeka saa 9:30 za usiku. Akajiuliza tu kwamba ni nani huyo ambaye alikuwa anagonga mlango usiku. Majibu hakuyapata. Kengele ikalia tena. Akasita kunyanyuka kwa sababu alikuwa na miadi ya mtu saa 11 alfajiri na sio saa 9 za usiku kama hizi. Akawaza tu kama kuna mpenzi wake yeyote aliyewahi kumgongea usiku mkubwa kama huo. Hapana, hakuwepo pia. Akanyanyuka na kisha kuvaa suruali haraka haraka bila hata kuvaa chupi, na kisha akaokota fulana nyeusi ambayo ilikuwa imedondoka chini na kisha kuivaa. Akajitizama mara baada ya kuvaa hiyo fulana, na ghafla ikamjia sura ya mahabuba wake Solomon Bukaba. Akatabasamu, akavaa raba zake haraka haraka na kuelekea mlangoni ambapo aliufungua, na alielekea katika geti la nje ambako ndiko kengele ilikuwa imetokea. Alifungua mlango. Kwanza kabisa akaruka nyuma kwa uoga, na huku alikuwa anatoa kilio cha uoga kwa kile ambacho alikuwa amekiona, kwa sababu alikutana na sura ya mpenzi wake Solomon Bukaba ilikuwa imechoka na kuchafuka haswa, huku alikuwa na majeraha ya hapa na pale katika mwili wake. Solomoni alikuwa amebaki amezuba tu mlangoni, na huku alikuwa anashindwa kabisa kuelewa ule mshtuko uliompata Sundi. Ilikuwa ni kumuona yeye alivyo, ama kulikuwa na jambo lingine ndio lilikuwa limempatia mshtuko mkubwa namna kama ile?
Hakuwa na nguvu za kuendelea kuanza zaidi. Naomba nipatie msaada tafadhali. Alikuwa anazungumza pale Solomon, na huku alikuwa anajiegemeza kwenye geti ambalo lilikuwa limeshindwa kuhimili uzito wake na kurudi naye ndani, na kisha likambwaga chini mara baada ya kukosa muhimili katika mwili wake na geti kuteleza. Sundi alibaki alikuwa amesimama tu, na huku alikuwa ameshikilia mdomo kwa mshangao. Kuna mawazo fulani alikuwa anakinzana kichwani mwake na hakujua kabisa afuate wazo gani kwa muda kama huo. Nguvu ya mapenzi ilimwelemea Sundi. Akamvaa Solomon pale chini na kisha akamnyanyua na kumkokota mpaka kwenye chumba maalumu ambacho kilikuwa kinatumika kama store ya vifaa vyake vya tiba. Huko ndani haraka haraka akamlaza kwenye kitanda na kumvua nguo zake zote ambazo zilikuwa zinanuka sana, na kisha aliwasha taa maalum na kuanza kumsafisha mwili wake wote kwa dawa maalum. Alafu alianza jitihada za kumtoa risasi, na alipomaliza alimsafisha sehemu ambayo alikuwa amechoma kisu na kupashona. Pale ndani alikuwa na akiba ya chupa tatu za damu salama. Akachukua chupa moja na kisha kumturikia Solomoni ambaye mpaka wakati huo alikuwa yuko hoi kabisa na kichwa kilikuwa kinamgonga ipasavyo. Licha ya udhaifu wa mwili wake, lakini kichwani bado swali lilibaki moja tu kuhusu huyo Sundi. Ni kweli kabisa mpenzi wake Sundi alikuwa ni tabibu wa hospitali kubwa tu hapa Mwanza. Lakini sasa hiyo haimaanishi ndio awe na hospitali yake ndogo hapa nyumbani. Lakini pia alikuwa anajiuliza maswali kuhusu chumba ambacho alikuwemo, ambacho alikuwa hajawahi kabisa kuingia, licha ya kwamba alikuwa na mahusiano ya muda mrefu sana na Sundi. Ni sawa, vifaa tiba kwa tabibu ni muhimu ndio kwa dharura, lakini sio kuwa na mpaka damu ya akiba namna kama hii. Swali ambalo alikuwa anajiuliza Solomon hapa ni kwamba mpenzi wake Sundi huwa anamtibia nani sasa? Ama ni majambazi ndio yanamtumia na yeye? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali, lakini majibu hayakuwepo. Solomon alipitiwa na usingizi mara baada ya kuchoma sindano ya usingizi na tabibu wake Sundi. Sundi alibaki alikuwa anamtazama tu Solomon na huku alikuwa anatikisa kichwa. Akachukua simu yake na kisha kutafuta jina fulani, akataka kulipiga, lakini wazo jingine likakataa. Akajikuta machozi ya huruma yalikuwa yanamtoka. Alikuwa anatamani kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Sundi akajikuta njia panda. Akatazama saa yake kwenye simu. Ilikuwa inaonyesha sasa ni saa 11:20. Zilikuwa zimebaki dakika chache tu kabla hajaonana na mtu mwingine pale ndani. Kilikuwa ni kizungumkuti. Sundi alikaa karibu na Solomon Bukabu ambaye alikuwa ametopea tu kwenye usingizi mzito. Alikuwa bado anaitazama simu yake na huku alikuwa hana maamuzi sahihi ya kitu gani ambacho alikuwa anatakiwa kufanya muda ule. Kuna jambo lilikuwa linamsumbua katika moyo wake, hasa alipomtizama Solomon pamoja na majeraha yake katika mwili wake. Sundi akiwa bado tu ametopea katika lindi la mawazo, kengele ya mlango ilianza kulia. Akavuta pumzi ndefu na kisha kushusha kwa mkupuo, na kisha alisimama na kuzishusha pazia kuzunguka kitanda ambacho alikuwa amelalia Solomon. Sundi alikwenda kufunga mlango na huku alikuwa anahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kujua kama kuna mtu amelala kwenye kile kitanda. Mara baada ya dakika chache Sundi akarejea ndani ya chumba chake, na huku alikuwa pamoja na mtu mmoja mrefu mwembamba na alikuwa amejengeka vizuri kabisa kama zoezi. Vipi tena, ni kitu gani kimetokea? Mbona una jeraha? Alikuwa anauliza pale swali Sundi mara baada ya mtu ambaye alikuwa akimtegemea kuingia alikuwa ameingia akiwa na jeraha kubwa tu karibia na mguu wake. Ni harakati tu, si unajua tena. Alikuwa anajibu vile huyo mtu. Ulipita ukimya wa sekunde chache, huku Sundi alikuwa anashika hiki na kuacha, na alikuwa anashika kile na kuacha, kuhakikisha kwamba alikuwa anapata vifaa tiba sahihi kwa ajili ya kumtibia huyu bwana jeraha lake la mguu. Inabidi sasa ujikaze, kwa sababu sitatumia ganzi. Alikuwa anazungumza pale Sundi, na huku alikuwa anainama ili kusudi kutazama vizuri hilo jeraha. Kwa sasa ni kwa sababu unataka kunikomoa ama? Hapana, sio hivyo. Alikuwa anazungumza pale Sundi, na huku alikuwa anamwaga dawa ya kutoa wadudu nyemelezi kwenye vidonda. Yule bwana aligugumia kwa uchungu ambao alikuwa anapata. Dakika kama 30 baadaye, Sundi alikuwa anamalizia kufunga bandeji kwenye jeraha la bwana yule. Muda wote kulikuwa kimya tu.
Kwa hapa hali ilivyo, kusema kweli kabisa tunahitaji msaada wako wa hali na mali, Sundi. Alikuwa anazungumza pale huyu bwana ambaye bado hatujajua kabisa alikuwa ni nani. Sundi alitazama kule ambapo kulikuwa na mapazia meupe. Alimwonyesha ishara yule mtu ya kwamba watoke wakazungumzia sebuleni. Yule bwana wala hakuwa mbishi, alimwamini Sundi. Walitoka na kisha kuelekea sebuleni. Vipi, kuna kitu gani tena? Alikuwa anauliza pale swali Sundi mara baada ya watu wawili kukaa kwenye sofa na kutazamana. X anaumwa sana na anahitaji matibabu zaidi ili kusudi kuokoa maisha yake. Alikuwa anazungumza pale yule bwana. Sundi aliguna. Sasa hapa msaada wangu utakuwa ni upi kama tu sura ni ngumu sana kumuona? Alikuwa anauliza pale swali Sundi. Kwa hali ilipofika, kusema kweli kabisa ni ngumu sana tena kukwepa kuonekana. Ni lazima tu aonekane ili kusudi apate msaada. Alikuwa anazungumza pale huyu bwana. Basi sawa. Lakini tatizo haswa ni lipi? Alikuwa anauliza pale swali Sundi. Ana kansa ya ngozi. Inaonekana wazi kabisa kwamba upasuaji wa ngozi aliofanya mara ya mwisho ndio umemharibu kabisa kiasi kama kile. Alikuwa anazungumza pale huyu bwana na Sundi aliguna tu. Kwa sasa ule mpango utakuwaje kama X yuko katika maradhi kama hayo? Alikuwa anauliza pale swali Sundi. Ule mpango ni mrefu sana, na naweza kusema kwamba umechukua watu warefu pia. Kwa hivyo uko pale pale na ni lazima tu ufanikiwe. Bado japo tunakwamishwa na jambo moja tu basi. Alikuwa anazungumza pale huyo bwana. Jambo gani tena? Bado ramani haijapatikana. Na ili kusudi mambo yapate kwenda sawa, basi ni lazima tu ramani ipatikane ili kusudi tuwe sawa siku husika. Alikuwa anazungumza pale yule bwana. Basi sawa. Kwa sasa hapa mimi msaada wangu ni upi? Alikuwa anauliza pale swali Sundi. Msaada wako ni kumpatia huduma za haraka zaidi ili kusudi tupange utaratibu wa kumsafirisha kwa matibabu zaidi. Alikuwa anazungumza pale yule bwana na Sundi akasema sawa. Vipi lakini jana mlimaliza ule mwanya? Alikuwa anauliza pale swali huyu bwana. Sundi alibabaika kidogo na kisha kujibu. Ya, ndio tuliumaliza ule mwanya. Kwani hujasoma hata magazeti ya leo? Mambo ni mengi kidogo, muda sina kabisa. Alikuwa anazungumza pale yule bwana. Sundi akanyanyuka na kisha alielekea chumbani kwake, na mara baada ya dakika 10 alitoka, na huku alikuwa amevaa vyema kabisa suruali nyeusi na fulana nyeusi na raba nyeusi. Alikuwa anapendeza kumtazama. Mara baada ya kufika sebuleni akamwomba yule mtu aongozane kutoka nje. Walitoka pamoja, na huku nyuma wakiacha nyumba ilikuwa na mtu ambaye alikuwa anamjua Sundi pekee. Mtu huyo alikuwa ni ofisa wa jeshi la polisi Bwana Solomon Bukabu. Inawezekana vizuri kabisa Sundi hakuona vizuri aina ya dawa ya usingizi ambayo alikuwa ametumia kumchoma Solomon Bukabu. Alikuwa na uhakika wa asilimia zote 100 kwamba alimchoma Solomon dawa ya kulala zaidi ya saa 3. Lakini sasa kumbe haikuwa kama hivyo. Alikuwa amechukua kichupa chenye dawa ya kumlaza usingizi mgonjwa kwa dakika 45 tu basi. Na hiyo ilikuwa ni bahati mbaya iliyomgharimu yeye pamoja na wenzake wote. Lakini pia ilikuwa ni bahati mbaya ambayo ilikuwa imebebwa na nguvu ya mapenzi ndani yake. Solomon Bukabu alikuwa ameamka wakati ambao Sundi bado alikuwa na yule mgeni ndani ya kile chumba, na mazungumzo yote alikuwa ameyasikia. Hata wakati wanatoka na kwenda kuendelea kuzungumzia sebuleni, bado yeye Solomon alinyata mpaka mlangoni na kutega sikio lake vizuri kabisa, na alifanikiwa kuyasikia vizuri kabisa mazungumzo ya Sundi pamoja na mtu yule. Japo mazungumzo yao yalitawaliwa na mafumbo mengi, lakini yalimwachia alama ya kiulizo kichwani mwake. Alibaki anajiuliza tu kwamba huyo ex ambaye alikuwa ametajwa katika mazungumzo alikuwa ni nani? Na alikuwa amesema kwamba alikuwa ni mgonjwa mahututi. Sasa kama ni mgonjwa, ni kwa nini hakupelekwa hospitalini? Anatibiwa tu kienyeji uchochoroni namna kama ile.
Hayo yote yalikuwa ni maswali ambayo Solomon alikuwa anajiuliza bila kupata majawabu. Lakini pia swali kubwa zaidi ilikuwa ni kwamba huyo Sundi mpenzi wake alikuwa ni nani? Solomon alianza kuingiwa na wasiwasi na mienendo ya mpenzi wake Sundi, akapanga kufanya jambo. Wakati Sundi pamoja na yule bwana wanaondoka kuelekea huku ambako hatujui kabisa ilikuwa ni wapi, huku nyuma Solomon hakujali kabisa maumivu ambayo alikuwa nayo. Haraka sana alifungua mlango na kutoka mpaka sebuleni. Aliangaza huku na kule, akaona nguo zilikuwa zimetundikwa kwenye enga. Zilikuwa ni nguo za kike. Akazifuata, lakini akasita mara baada ya kuona vile ambavyo zilikuwa zimewekwa kimtego, na aliona ilikuwa ni ajabu sana nguo kuwekwa sebuleni kama vile. Akaachana nazo. Alielekea chumbani kwa Sundi. Huko aliingia kwenye kapu la nguo chafu na kisha kuchagua hijabu nyeusi. Akalitinga katika mwili wake na kisha akajitazama kwenye kioo. Kubabake. Na leo naweza nikaanza kutongozwa kabisa huko mtaani. Alikuwa anazungumza pale tu mwenyewe Solomon na kujikuta alikuwa anacheka peke yake na kuondoka kuharakisha kuwahi Sundi na mtu wake wasije wakampotea. Na ni kweli kabisa bahati ilikuwa katika upande wake, kwa sababu wakati anaruka uzio na kudondokea nje na hijabu lake, ndio wakati ambao aliliona gari lilikuwa linaondoka mitaa ile. Hakuwa na usafiri, lakini alikuwa anajua barabarani atakutana na usafiri. Kwa sasa haraka sana akawahi na kukata uchochoro ambao alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba utawahi kumfikisha barabarani kabla ile gari halijafika huko barabarani. Na ni kweli kabisa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Solomon alisimamisha bodaboda na kumwomba dereva asubirie kidogo. Dakika chache tu baadaye ile gari ilipita kwa mwendo wa kawaida tu. Solomon aliagiza dereva ile bodaboda alipita ile gari na yeye akae mbele yake. Dereva alitii bila kustukia sauti nzito ya kike ya abiria wake. Walikuwa ni mwendo wa dakika 45 mpaka Solomon alipoona ile gari lilikuwa linakwenda kusimama katika sehemu ambayo kulikuwa na makanisa manne. Eneo hilo la makanisa manne ni eneo maarufu sana kulingana na aina ya makanisa yaliyopo, lakini eneo hilo lilipewa umaarufu zaidi na kanisa la Ifata, na huku makanisa mengine matatu yaliyojengwa kama jengo moja yalikuwa hayajulikana kabisa yalikuwa ni makanisa ya dhehebu gani, licha ya watu kusali kila Jumapili kwenye mlango wa kanisa mmoja, huku milango mingine miwili ikiwa haijawahi kutumika kabisa kuingiza waumini. Siku hiyo haikuwa ni siku ya ibada, lakini kulikuwa na magari mengi kidogo pale ambayo yalikuwa yanaingia na kutoka. Mengine yalikuwa yanashusha watu na mengine yalikuwa yanapakia pia. Kama ungebahatika kutazama jinsi mambo yalivyokuwa yanaendelea pale, basi ungejua labda pale kulikuwa na kikao kizito cha viongozi wa makanisa, kwa sababu walikuwa wanashuka watu waliovaa mavazi kama makasisi, na wengine walikuwa wamevaa mavazi kama mapadri, na wengine walikuwa wanaonekana kama watawa wa kike na wa kiume pia. Kilichokuwa kinaendelea hapa hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Sundi alionekana alikuwa anashuka kwenye gari pamoja na mtu ambaye alikuwa amemfuata kule nyumbani kwake. Waliongozana na kisha kuingia humo ndani. Solomon kutoka pale ambapo alikuwepo alijifanya alikuwa anaendelea tu na shughuli zake kwa kumfuata muuza genge na kisha kununua ndizi, alafu aliondoka katika eneo lile, na huku alikuwa anatazama kwa makini mambo vile ambavyo yalikuwa yanaendelea pale. Solomon alielekea karibia na kanisa la Ifuata ambalo wakati huo lilikuwa limefungwa. Alikwenda sehemu ambapo kulikuwa na makazi ya watu, akatulia na kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule. Wakati akiwa bado tu anashangaa hili na lile, akaona kulikuwa na mtu mwingine naye alikuwa anaingia pale, huku mbele yake alikuwa na gari jeupe kama la kubebea wagonjwa. Gari hilo halikusimama mbele kama mengine, lakini likaelekea upande wa pili ambako kulikuwa na geti la kuingilia huko. Yule mtu ambaye alikuwa nyuma ya gari hilo la wagonjwa hakuingia na gari hilo, badala yake alipitiliza na kwenda katika usawa wa geti la kuingilia nyumbani kwa mchungaji wa kanisa la Ifuata. Macho ya Solomoni yalikuwa anatazama kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Solomoni alianza kumtilia mashaka yule bwana ambaye alionekana kuelekea nyumbani kwa mchungaji wa kanisa. Alitabasamu. Kumbukumbu zilimweleza kwamba alishawahi kumwona mtu kama yule katika ofisi ya OCCID kule kazini kwake, siku ile ambayo alikuwa amepewa zile karatasi za ajabu ambazo nusura zimtoe roho. Na huyo ambaye alikuwa anamuona alikuwa ni mtega nyoka. Mtega nyoka hakuwa mbali kabisa na nyumba ya Mwasu, lakini alishindwa kabisa kuingia mara baada ya kuliona tukio fulani akiwa hatua chache kutoka pale ambapo ilikuwepo nyumba ile.
Alikuwa na mwenyeji wake ambaye alikuwa amemuongoza mpaka pale. Mwenyeji wake alimuonyesha tu akiwa mbali kwamba ile ndiyo nyumba ya Mwasu. Na ni wakati ambao mtega nyoka alikuwa anapiga hatua fupi fupi, ndipo alipoona kulikuwa na watu wawili kibarazani. Mmoja alikuwa amesimama na mwingine alikuwa amekaa. Aliyekuwa amesimama alikuwa na wajihi sawa kabisa na mtu aliyepambana na Buzuruga Plaza siku kadhaa zilizopita. Mtu huyu ambaye alikuwa amesimama alimuona namna vile ambavyo alikuwa anachomwa bastola yake kutokea kiunoni kwa kasi ya ajabu, na kisha kumwelekeza jambo yule mtu ambaye alikuwa amekaa. Yule mtu ambaye alikuwa amekaa wakati anasimama, ndipo sasa mtega nyoka alipomuona vizuri kabisa kwamba alikuwa ni Malima. Kumekucha sasa. Alikuwa anazungumza pale tu mtegaji, na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu, akajibanza nyuma ya nyumba ambayo ilikuwa jirani. Haikupita muda mrefu sana, aliona walikuwa wanatokea vijana wengine wawili na kisha kuingia ndani. Zilipita dakika kama tatu tu ndipo alipoona watu watano walikuwa wanatoka ndani, na huku wawili walikuwa ni Malima pamoja na binti Remi, na wengine alikuwa ni mtu mrefu aliyepambana kule Buzuruga Plaza siku mbili zilizopita pamoja na vijana wengine wawili. Nyuma yao alitokea binti mmoja mrembo sana ambaye yeye alisha mlangoni tu na kuwasindikiza kwa macho. Wale watu ambao walikuwa wanatembea kikawaida bila hata kuonyesha kama kuna mateka kati yao, aliwaona walikuwa wanapita nyuma ya nyumba ambamo walikuwemo wao na kutokea kwenye uwanja wa kanisa la Wokovu. Huko walikuta gari lilikuwa linawasubiria. Wakapanda na kuelekea barabara kubwa kwa kupita Nyakato shule ya msingi, na kisha walikamata barabara kubwa na kuwa kama wanaelekea huko Buzuruga. Kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea wakati ule ambao Amokachi alikuwa amekuja kuwakamata Remi pamoja na Malima nyumbani kwa Mwasu, kumbe mtega nyoka alikuwa ameshuhudia. Na sasa mtega nyoka anaonwa na Solomon Bukabu. Wote wawili tunaweza kusema kwamba walikuwa wanafanya misheni moja, kujua hawa wauaji walikuwa ni wakina nani. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix, na huu ni Mpango wa Kongo. Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu yanaitwa Mpango wa Kongo. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 7, na kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Solomon Bukabu alikuwa ameokoka kutokea kwenye kifo cha moto uliounguza nyumba yake, na mara baada ya kuelekea kwa mpenzi wake Sundi ili kusudi kupata msaada, hapo ndipo alipogundua kwamba inawezekana mpenzi wake huyu wa Kinyarwanda ambaye alikuwa ni dokta alikuwa anashirikiana na majambazi. Na wakati Solomon anafuatilia zaidi, anafanikiwa kufika katika eneo la makanisa manne ambapo anamuona mtega nyoka naye akiwa katika misheni ya kufuatilia. Mtega nyoka alikuwa ameshuhudia kila hatua tangu Remi pamoja na Malima wakiwa wanashukuliwa pale nyumbani kwa Mwasu na Amokachi. Hii ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Wale watu ambao walikuwa wanatembea kikawaida tu bila kuonyesha kama kuna mateka kati yao, walipita nyuma ya nyumba ambapo walikuwemo wao na kutokea kwenye uwanja wa kanisa la Wokovu. Huku walikuta gari ilikuwa na wasubiria. Walipanda na kuelekea barabara kubwa kwa kupitia Nyakato shule ya msingi, na kisha walikamata barabara kubwa na kuwa kama wanaelekea Buzuruga hivi. Walipofika kona ya Nyakato sokoni, walikunja na kuelekea Meko. Walipita karibu na baa ya Shatemba na kuelekea njia ya vumbi ya Meko Majinini. Nyuma yao alikuwepo mtega nyoka, na safari hii alikuwa na pikipiki ambayo alikuwa anaendesha yeye mwenyewe, na huku abiria alikuwa ndio yule mwenye pikipiki. Kwa msaada wa mwenye pikipiki alimwelekeza kama wenye gari wamepita njia ya Meko Majinini, basi wataenda kutokea njia ya Meko shule ya msingi, hivyo wao waelekee shuleni na wangoje hapo. Mara baada ya dakika chache ilitokea gari ya wagonjwa ikielekea Meko Majinini. Mtega nyoka aliona mtu ambaye alikuwa amekaa kushoto madereva. Alijua kabisa kwamba walikuwa wamebadilisha gari. Akaifuata ile gari ya wagonjwa.
Safari yao ilikuwa ni safari ya uangalifu sana ili kusudi wasije kustukiwa. Gari ile ilikwenda kuishia makanisa matatu na ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Mtega Nyoka kufika katika eneo hilo. Hapo ndipo sasa Mtega Nyoka alipoona majengo sawa na yale yaliyoko kwenye kadi ambayo alikuwa ameichukua mfukoni mwa mvamizi aliyemuua Bwana Kindo Selemani, mkurugenzi wa Kasuku Contractors. Sasa kama ni kanisa, ile kadi ni ya nini? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali Mtega Nyoka, na huku alikuwa anaelekea kwenye makazi ya mchungaji wa kanisa la Ifuata. Bado Mtega Nyoka naye alikuwa anashangaa tu harakati ambazo zilikuwa zinaendelea pale. Akili yake ilishindwa kabisa kupata walau lililokuwa linaendelea pale. Kama ni kikao, basi ilikuwa inatakiwa watu waingie na kutulia, lakini watu walikuwa wanaingia na kutoka. Lakini pia kingine yalikuwa ni mavazi ambayo walikuwa wamevaa. Mavazi waliovaa ilikuwa inatakiwa yavaliwa na waamini wa madhehebu ya Roman Katoliki ama KKKT na sio vinginevyo. Na kwa mtazamo wa hili kanisa ilikuwa ni sawa na kanisa la Kakobe ama mzee wa upako ama wachungaji wenye sifa za utajiri kuliko uwezo wa waumini wao. Sasa tangu lini makanisa ya namna kama hiyo yakawa na watawa kama hawa? Ilikuwa ni ajabu sana kwake, na ilikuwa ni wakati ambao akitoka huko kwa mchungaji ndipo sasa alipomwona mwanamke ambaye alikuwa amevaa hijabu nyeusi na kufunika uso wake wote na kubakiza macho. Aliutazama mwendo wa huyo mwanamke na aligundua kabisa kwamba huyo hakuwa ni mwanamke. Sasa ni mwanamke gani ambaye alikuwa anatembea kama amekanyaga moto? Aliachana naye akapanda pikipiki ambayo ilikuwa imemleta pale na kutokomea. Yule mwanamke wa hijabu na yeye alipanda pikipiki ambayo ilikuwa imemfikisha pale na kisha kuondoka, huku malipo ya dereva akimwandikia kwenye karatasi na kumwomba dereva afike kituo cha polisi, atapewa hiyo pesa yake yote kama tu akimwonyesha hiyo karatasi OCCID. Dereva wa bodaboda alikubali japo roho ilikuwa na mdunda. Polisi hakuzoeleki. Atakwenda vipi sasa kule polisi na kusema kwamba anadai pesa ya bodaboda? Bwana Solomon Bukaba ambaye ndiyo alikuwa anaonekana kama mwanamke ndani ya hijabu jeusi akarudi ndani kwa sundi na kuvua yale mavazi. Alikwenda kuyarudisha kama ambavyo alikuwa ameyakuta na kurejea kule chumbani ambako alikuwa amelala, na akalala vile vile kama ambavyo alikuwa ameachwa. Huko Mtega Nyoka alikuwa amemuona Malima ambaye alikuwa ametekwa pamoja na Remi. Kwa alipanga kurejea tena nyumbani kwa Mwasu ili kusudi kumbana vizuri Mwasu. Hakuchukua zaidi ya masaa mawili, alikuwa yuko mlangoni kwa Mwasu tayari. Akagonga mlango na kisha kutulia. Na punde mlango ukafunguliwa, akachomoza binti mrembo ambaye alikuwa na asili ya Rwanda ama Burundi. Nikusaidia kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali huyu binti ambaye sisi tunajua kwamba ndio Mwasu mwenyewe. Na alikuwa anakaribisha na huku alikuwa anamtazama Mtega Nyoka usoni kwa makini. Mtega Nyoka alitabasamu. Naomba nikaribishe ndani basi tuzungumze kidogo. Alikuwa anazungumza pale Mtega Nyoka. Na kukaribisha vipi ndani kwangu wakati mimi sikufahamu kabisa? Alikuwa anazungumza pale Mwasu. Mtega Nyoka alikaa kimya kisha alitazama kushoto na kulia. Alipoona kwamba kulikuwa shwari hakuwa na mtu yeyote, akafanya kitendo cha haraka na kasi ya ajabu. Alimsukuma Mwasu ndani kwa kasi na kisha akatulia na kufunga mlango kwa nyuma. Mwasu akanyanyuka chini pale ambapo alikuwa ameangukia, na huku alikuwa anashangaa kasi ambayo huyu jamaa alikuwa nayo, ambaye alikuwa amesimama na huku alikuwa anamtazama tu. Ni kitu gani ambacho unahitaji kutokea kwangu? Alikuwa anauliza pale swali Mwasu, na huku alikuwa anajifuta kitu ambacho alikuwa anakiona katika mwili wake. Nahitaji kujua Malima yuko wapi? Alikuwa anazungumza pale Mtega Nyoka na kumfanya Mwasu kushangaa. Malima? Mbona mimi simfahamu kabisa huyo Malima? Alikuwa anazungumza pale Mwasu. Mtega Nyoka alishangaa na kisha alitazama juu ukutani. Huyo aliyebandika picha yake hapo ukutani ndio anamuulizia mimi. Alikuwa anazungumza pale Mtega Nyoka na huku alikuwa anasonta kwa kidole picha kubwa ambayo ilikuwa imebandikwa pale ukutani. Mwasu aligwaya na huku alikuwa anajutia uongo ambao alikuwa ameutoa bila kufikiria. Alikuwa anajua yuko matatani tayari, kwa ni lazima afanye jitihada za kujinasua na kisha aombe usaidizi kama atashindwa kumdhibiti Mtega Nyoka. Mimi sijui kabisa ni wapi alipo.
Alikuwa anazungumza pale Mwasu na huku alikuwa anamtazama usoni Mtega Nyoka. Na Remi je, yuko wapi? Mtega Nyoka alikuwa anauliza pale swali. Mwasu alikodoa macho na huku alikuwa anashindwa kabisa kujua dhamira ya mgeni wake ilikuwa ni ipi. Hebu zungumza shida yako bwana, kwa sababu naona sikuelewi kabisa. Mara Malima, mara Remi, tuelewe lipi sasa? Alikuwa anakoroma vile Mwasu. Kama ukinijibu wote kwa pamoja wako wapi, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Alikuwa anazungumza pale Mtega Nyoka. Watafute wewe mwenyewe, utajua tu wapi walipo. Alikuwa anazungumza pale Mwasu kwa nyodo. Mtega Nyoka alitulia kimya tu na huku alikuwa anamtazama Mwasu. Na vipi, kuna kitu gani pale makanisa matatu? Alikuwa anauliza pale swali Mtega Nyoka, na lilikuwa ni swali la mtego ambalo Mwasu hakuwa ametarajia. Akaingiwa na ubaridi wa ghafla. Sasa mbona unafahamu mambo mengi? Ni kwa nini unauliza? Nauliza kwa sababu na... Kwani Mtega Nyoka alimaliza hata kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Akajikuta alikuwa anarudi nyuma kwa kasi na kujipigiza kwenye mlango na kusambaratika chini. Mwasu alikuwa amemfanyia shambulizi la kushtukiza. Mtega Nyoka aliharakisha kunyanyuka pale chini, lakini sasa akajikuta alikuwa anakwenda chini tena kwa mara ya pili baada ya kupigwa teke zito la ubavuni. Mwasu hakutaka kabisa kucheza na mtu yule. Akapaa juu na kurudi na pigo la kifo. Mtega Nyoka aliliona hilo pigo na kisha kulikwepa. Aliachia konde zito ambalo lilikuwa na kumpata Mwasu tumboni. Mwasu alikwenda chini na huku alikuwa anatoa kilio kama cha mwanamke anayebakwa. Alisimama, lakini sasa akajikuta alikuwa anaingia kwenye wakati mgumu sana kujiokoa na makonde mfululizo ambayo alikuwa anatupa Mtega Nyoka. Yapo ambayo alikuwa anafanikiwa kuyapangua na yapo mengine ambayo yalikuwa yanajaa katika mwili wake. Mwasu aliona akifanya uzembe atakuwa ni mateka ili kusudi aseme kitu ambacho alikuwa anakijua, na hakuwa tayari kabisa kuona hilo linatokea. Akajifanya kama vile alikuwa anakwenda chini, lakini hakufika chini. Badala yake alifyatua kichwa kikali ambacho kilikwenda kutoa tumboni kwa Mtega Nyoka na kumpeleka chini, na kisha yeye akasimama haraka na kujirusha mzima mzima na kwenda kulikumba dirisha la vioo ambalo hilo lilikuwa pale sebuleni na kusambaratika nalo nje. Na kisha bila kujiuliza akasimama na kuanza kukimbia mbio. Mtega Nyoka naye aliharakisha kutoka kwa kupitia pale pale dirishani mara baada ya kuwa wazi kwa kuvunjwa. Alipotoa nje hakuona hata unyayo wa Mwasu. Mwasu alikuwa ameshakimbia. Lakini huko upande wa pili, bidada Sundi alirejea nyumbani kwake, jua likiwa linaelekea kwenye utosi. Alifanya haraka haraka na kuelekea jikoni kupika chakula. Mara baada ya kumaliza kupika, alikuwa anahitaji kwenda kufungua na kusafisha majeraha ya Solomoni. Alivaa mavazi maalum na kuvaa kitambaa maalum chenye kamba ambazo zilikuwa zinakwenda kushika masikio na huku kukiwa kumeziba mdomo na pua. Sundi alifunua mapazia ambayo alikuwa amezunguka kitanda ambacho Solomoni Bukaba alikuwa amelalia. Alikuta Solomoni alikuwa ameshazinduka kutoka kwenye usingizi. Vipi, unajisikiaje kwa sasa mpenzi? Alikuwa anauliza pale swali Sundi, na huku alikuwa anamtazama Solomoni usoni. Macho yao yalipogongana yalizungumza lugha ya upendo wa hali ya juu kabisa. Wawili hawa walikuwa wanapendana kweli kweli. Kwa sasa nashukuru Mungu naendelea vizuri mpenzi wangu. Solomoni alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya upole. Pole sana mpenzi. Basi wacha nikusafishe ili kusudi uendelee kupumzika. Alikuwa anazungumza pale Sundi na huku alikuwa anamuinamia Solomoni. Macho yao yaligongana tena. Solomoni kuna kitu ambacho aliona. Kitu hicho ndicho kitu ambacho alikiona siku ile wakati anavamiwa nyumbani kwake kabla nyumba haijachoma moto. Yalikuwa ni macho. Utazamaji ule wa macho wa Sundi ulikuwa unafanana kabisa na ule utazamaji ambao aliangaliwa na mwanamke ambaye alikuwa amevaa kininja siku ile. Macho yalikuwa ni yale yale. Alikumbuka vizuri kabisa, lakini sasa akajikaza bila kuuliza hilo jambo. Sundi yeye alikuwa anaendelea kumhudumia tu Solomoni. Alimaliza kumsafisha majeraha na kisha alivua mavazi ambayo alikuwa amevaa, aliyatundika mbele chumbani na kisha akamwomba Solomoni aende sebuleni kwa ajili ya chakula. Solomoni kweli kabisa aliamka kivivu na kuelekea sebuleni. Dakika chache baadaye wote kwa pamoja walikuwa nakula chakula kitamu ambacho Sundi alikuwa amepika Na huku kila wakati Sundi alikuwa anamsaidia Solomon kumlisha. Walikuwa wanataniana hapa na pale ili mradi kila mtu aonyeshe kumjali mwenzie. Walipomaliza kula walielekea bafuni ambako Sundi alimwogesha Solomoni, na huku alikuwa anataniana hapa na pale huko huko bafuni. Walimaliza kuogeshana, wakaelekea chumbani na kujilaza kitandani. Lakini mpenzi, nilikuwa bado sijakuuliza ni kitu gani ambacho kilikupata jana, kwa sababu niliona ulikuwa hujiwezi kabisa. Nilikuwa na kwanza nikuhudumie na kisha maswali nitakuuliza baadaye. Alikuwa anazungumza pale Sundi. Kwani inamaanisha kwamba hujasoma magazeti ya leo? Nyumba yangu iliungua moto, lakini kabla ya hapo nilivamiwa na watu walionishambulia sana, kama ambavyo naona tu nimepata majeraha makubwa sana. Alikuwa anajibu vile Solomoni, na huku alikuwa anamtazama Sundi usoni. Sundi alitazama pembeni. Na hao watu walisema kwamba ni kitu gani ambacho anahitaji kutokea kwako mpenzi? Hawakusema chochote ambacho alikuwa anahitaji. Alikuwa anazungumza pale Solomoni, na huku alikuwa bado anamtazama tu Sundi usoni. Sundi alikaa kimya kidogo na kisha akamchumu mdomoni mpenzi wake kwa kumpatia ulimi, ambapo Solomoni aliupokea vizuri kabisa, na waligandana tu, na huku mikono yao ilikuwa natali katika miili yao. Lakini unaumwa Solomoni wangu, tuishie hapa tu kwa leo. Alikuwa anazungumza pale Sundi, na huku alikuwa anajanasua mikononi mwa Solomoni. Na kabla Solomoni hajazungumza lolote, kengele ya mlango ilikuwa inalia. Wote walitazamana. Kengele ilikuwa inazidi kulia tu mfululizo huko nje. Sundi alitupa kanga ambayo alikuwa amevaa. Haraka haraka alivaa suruali ambayo ilikuwa chini na shati pana jeupe. Hakujali kabisa alikuwa amevaa hata chupi ama vipi. Yeye alitoka mara moja na kuelekea kufungua mlango. Mara baada ya kufungua tu mlango alipigwa na butwaa la mwaka. Jamani, mbona nyinyi leo mmekuwa ni watu wenye balaa sana kiasi kama hiki? Alikuwa anazungumza pale Sundi kumwelekezea mtu ambaye alikuwa amemuona kule nje. Kusema kweli kabisa, naweza kusema kwamba mambo yanazidi kuwa mabaya tu. Alafu niliwaambia vipi kuhusu kuja hapa kabla hatujawasiliana? Alikuwa anauliza pale swali Sundi, na huku alikuwa anafungua geti. Mgeni wake wa jioni ya leo alikuwa ni Mwasu. Mwasu alikuwa na majeraha ya kuchanika chanika katika mwili wake pamoja na usoni pia. Haraka alipelekwa katika chumba ambacho kilikuwa na vifaa tiba na kuanza kuhudumiwa. Huduma hizo zilichukua zaidi ya masaa mawili na tayari majeraha yalikuwa yamesafishwa na kushona vizuri. Hakuwa na majeraha makubwa sana, kwa hivyo alikuwa yuko timamu kabisa kimwili. Walitoka na kisha kukaa sebuleni. Walimkuta Solomoni alikuwa ametulia tu na huku alikuwa anatazama TV. Mwasu akamtazama Sundi. Sundi akatoa ishara kwamba sijali. Walienda kukaa wote sebuleni huku Mwasu alikuwa anapeana salamu na Solomoni. Kitu ambacho Sundi alikuwa anakijua na Mwasu hakujua kabisa kama Sundi alikuwa anakijua ni kwamba katika mipango yao kama tu akitokea mtu hatarishi wa kushughulikiwa, basi picha yake huwa inasambazwa kwa wote na kisha kufa pia taarifa hufika kwa wote. Kwa hivyo Mwasu alishangaa sana kumkuta Solomoni Bukabu nyumbani kwa Sundi. Na wakati taarifa za kwamba Solomoni alikuwa ameuawa nyumbani kwake na nyumba kuchoma moto zilikuwa zimesambaa kila sehemu. Kwa sasa hapo Mwasu alimchukulia Sundi kama msaliti kati yao. Akapanga kufanya jambo. Waliendelea tu kutazama TV na huku alikuwa anasemezana hili na lile. Mwasu aliomba kutoka nje ili kusudi akapunga upepo, akisema kwamba alikuwa amechoka kukaa ndani na majeraha yalikuwa yanamuuma. Ni kweli kabisa alikubaliwa, huku Sundi alikuwa anajua ni kitu gani ambacho Mwasu alikuwa anakwenda kufanya huko nje, na hakutaka kabisa hilo litokee. Mwasu alipofika nje tu akatoa simu yake haraka haraka, akatafuta namba za Erichapo ili kusudi apige. Ni wakati ambao simu yake inaita ndipo akajikuta alikuwa yuko chini bila hata kupenda. Sundi alikuwa ameshampiga teke la mgongoni. Ngumi zikapangwa na watu walianza kupigana vita hatari. Solomon Bukamba alisikia vishindo huko nje. Mwanzo alipotezea, lakini vishindo vilipoongezeka ikabidi atoke. Akajikuta alikuwa anashuhudia mpambano safi kabisa wa wanawake wanaojua vizuri kabisa mchezo wa ngumi. Sundi alikuwa anacheka ili kusudi kumghadhabisha Mwasu. Kicheko chake kilielea vyema kabisa katika ngoma za masikio ya Solomoni, na alikikumbuka vizuri kabisa kile kicheko.
Kilikuwa ni kicheko cha yule mwanamke ambaye alimvamia usiku wa jana. Solomon sasa alikuwa anajiuliza maswali tu kwamba Sundi alikuwa ni nani? Na ni wakina nani ambao alikuwa anashirikiana nao? Ni hadi pale ambapo alipoona Mwasu alikuwa amechomwa kisu kutoka kwenye maungo yake kwa ustadi wa hali ya juu kabisa, akakirusha kumwelekezea Sundi. Na Sundi naye kwa upesi wa ajabu akajikunja na kisu kikampita sentimita chache tu. Solomon hakujua kabisa kwamba mpenzi wake Sundi ambaye siku zote alikuwa ni laini, eti alikuwa anaweza kuzichapa kiasi kama kile. Ilikuwa ni maajabu makubwa sana, lakini ndivyo ilivyokuwa. Sundi alikwenda juu kama nyani, na aliporudi akaachia teke safi kabisa ambalo lilishia shingoni kwa Mwasu na kumsambaratisha kabisa chini kama mzigo. Sundi aliona kwamba kama atamwacha Mwasu hai ilikuwa ni sawa na kujizika yeye mwenyewe. Kwa sasa alichomoa bastora ambayo Solomon Bukabu hakujua kabisa ilikuwa imetokea wapi, kwa sababu Sundi alikuwa amevaa huko chumbani wakati akiwepo, na hakuiona kabisa hiyo bastora akiwa ameificha katika nguo ambazo alikuwa anavaa. Na kisha alishuhudia Sundi alikuwa anaachia risasi 6 bila huruma ambazo zote zilikwenda kuja kifuani kwa Mwasu na kumwacha akiwa hana kabisa uhai. Solomon akabaki alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba ni kwa nini Sundi alikuwa anamaliza Mwasu. Lakini sasa swali lake lilikuwa ni kubwa zaidi baada ya kumwona Sundi alikuwa anageuka na kumwonyeshea bastora yeye. Sundi alikuwa anatamani kupasua kichwa cha Solomoni, lakini nguvu ya mapenzi ilikuwa inazidi utimamu wa akili. Akajikuta alikuwa anashusha silaha chini. Tuondoke mara moja hapa, hapafai tena. Alikuwa anazungumza pale Sundi, na huku alikuwa anaishindilia risasi sehemu ya Mwasu ambayo ilikuwa chini. Iliwabidi kweli kabisa waondoke katika eneo hilo. Usiku wa leo ndio usiku ambao Mtega Nyoka alikuwa amepanga kufika tena kule makanisa matatu, na kwa ushushu wake ambao alikuwa ameufanya mchana mzima, alikuwa amefanikiwa kujua kwamba eneo lile huwa linakuwa na walinzi wa kawaida kabisa nyakati za usiku. Kwa sasa usiku ulipofika, aliondoka mara moja na kuelekea huko makanisa matatu. Alishuka kwenye bodaboda iliyomfikisha pale, akajichanganya kwenye vichochoro vile vitatu. Lengo ilikuwa ni kuendelea kusoma ulinzi ambao ulikuwa umewekwa katika eneo lile. Lakini pia Mtega Nyoka alikuwa anajiuliza maswali kwamba kulikuwa na umuhimu gani wa kuwa na ulinzi kwenye kanisa lile pamoja na nyumba zake, kwa sababu alikuwa anaona hakukuwa na umuhimu wa kuweka ulinzi. Ilikuwa ni kama saa 5 za usiku sasa. Mitaa ile ilikuwa imeishiwa pilika pilika, kwa hivyo kulibaki kimya tu. Mara akiwa ametulia mahali, Mtega Nyoka aliweza kuona tena mwanamke mwenye hijabu alikuwa anakatiza maeneo yale, na huku alikuwa na haraka zake. Bado alikuwa na utazama mwendo wa huyo mwanamke jinsi vile ambavyo ulikuwa na utata. Kikawaida mwanamke pale ambapo anatembea huwa hanyanyui kabisa nyayo za miguu yake, huwa anaburuza. Lakini sasa huyo mwanamke ambaye alikuwa anamtazama alikuwa ananyanyua nyayo zake juu kabisa kama dume. Akapotelea kwenye kigiza. Mtega Nyoka aliachana naye, akarudisha macho yake pale kwenye malango matatu ya kanisa. Lango la katikati lilikuwa linafunguliwa na wakatoka watu watatu ambao walikuwa wamevalia suti safi nyeusi. Watu wale waliangaza huku na huku, na kisha mmoja akarejea ndani na wawili walibaki walikuwa wanatazamana. Kama ungewatazama hawa watu haraka haraka, msikilizaji, basi ungejua kwamba walikuwa ni walinzi wa rais ama makamu wa rais. Mara baada ya dakika chache tu likatoka gari la wagonjwa upande wa pili wa lango la kushoto ambako kulikuwa kuna nyumba za watumishi wa kanisa. Gari lile likafika hadi karibu na lango lile la katikati na kisha likapaki, na lilikuwa limekinga kabisa lango. Kwa hivyo Mtega Nyoka kutoka pale ambapo alikuwepo alishindwa kabisa kujua kilikuwa kinapakiwa kitu gani katika eneo hilo. Baadaye kidogo gari hilo likatoka na kuanza safari ya kuelekea mjini, na nyuma yake kulikuwa kunafuatiwa na magari mengine kama sita, na yote yalikuwa yanafanana kabisa, isipokuwa yeye alikuwa anatofautiana tu namba za usajili. Mtega Nyoka akataka kutoka pale ambapo alikuwepo na kuanza kuyafuatilia magari, lakini hakuona kabisa usafiri katika eneo lile, na mara nyingi hakuwa anapendelea kabisa usafiri wa gari zaidi ya bodaboda. Akaendelea kuvuta subira. Haikupita dakika 30 likaja gari jingine, nalo likapaki pale pale na likashusha watu wengine kama sita. Wote walikuwa ni wanaume, wakaingia ndani ya lango lile lile la katikati. Mtega Nyoka ni kama vile wazo fulani likamjia, akataka kwenda na yeye pale pale langoni ashuhudie ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini sasa alipanga kudandia ukuta na kutokea nyuma kwenye nyumba za watumishi ambazo kwa haraka haraka Alikuwa ametambua kwamba zilikuwa na milango ya kuingilia ndani ya yale makanisa. Kwa hivyo alihepa kutoka pale ambapo alikuwepo. Alizunguka katika mtaa wa nyuma ambapo walikuwa wametulia isipokuwa mbwa waoga walikuwa wanabweka huko na kule. Akadunda mara ya kwanza na mara ya pili alifanikiwa kuwa juu ya kichochoro fulani cha ukuta, na kwa kukitumia alifanikiwa kudaka kingo moja ya ukuta wa nyumba ambayo alikuwa anataka kuingia. Alifanikiwa kutoka kwenye kichaka cha maua na kutulia. Alimaliza dakika 2 akiwa kimya tu ili kusudi kama kuna aina yoyote ya kiumbe katika eneo lile basi akione. Lakini hakusikia kama kulikuwa na mtu yoyote. Alitaka kutoka lakini alisita mara baada ya kusikia sauti ya watu walikuwa wanazungumza, lakini walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wamelewa. Ilikuwa ni ajabu sana kwake kuona kwamba eti watumishi wa kanisa walikuwa wanalewa. Sauti za wale watu zilikuwa zinazidi kukaribia pale ambapo alikuwepo, na dhahiri shahiri kabisa kwamba wale watu walikuwa wamelewa sio mchezo. Walikuwa wanazungumza lugha ambayo walikuwa wanajua wenyewe. Walikuwa wanazungumza kilevi. Hakuna chochote ambacho alikuwa anajua wale watu walikuja kufanya kitu gani pale nje. Lakini akasikia walikuwa wanaondoka na kuelekea ndani. Naye haraka haraka alishoropoka na kuingia ndani ya kibaraza ambacho alikuwa amepitia wale watu, lakini hakuona mtu. Kwa tahadhari kubwa akaingia ndani ya ile nyumba, akapokelewa na sebule tupu. Akafanya utalii kwenye vyumba ambavyo alikuwa anaona kwamba ilikuwa ni rahisi kukagulika, lakini pia hakuwa na kitu. Akaelekea katika upande ambako kulikuwa na jiko. Hakukuwa na chombo hata kimoja ambacho kilikuwa ndani ya hilo jiko, lakini kuna kitu ambacho kilimvutia kwenye ukuta wa lile jiko. Kulikuwa na kitu kama ufa fulani hivi. Akagusa. Ajabu ni kwamba ukuta ulifunguka mithili ya vyumba vinavyotembea ndani ya majengo marefu. Akapokelewa na hewa safi kabisa ya kiyoyozi pamoja na taa za rangi. Akaingia na nyuma ule mlango ukajifunga. Na sasa akajikuta alikuwa kwenye njia ambayo hakujua kabisa ingemfikisha wapi. Yeye akaifuata tu. Akajikuta alikuwa anaishia kwenye lango lingine kabisa ambalo hilo lilikuwa na watu wawili walikuwa wamesimama na kuliweka kati. Wale watu walikuwa wamevaa suti kama za wale watu aliowaona wakipokea gari la wagonjwa kule nje. Watu wale waliziba njia mara baada kumuona, na mmoja akanyosha mkono. Mtega nyoka hakuelewa kabisa huo mkono ulikuwa unamaanisha kitu gani. Akapotezea tu kama mtu ambaye alikuwa anajipapasa mfukoni. Akagusa kadi. Haraka sana aliikumbuka ile kadi ambayo alikuwa ameichukua mfukoni mwa mvamizi wa Kasuku Contractors. Akaitoa mara moja. Aliyeipokea aliikagua huko na huku. Aliporidhika akamrudishia ile kadi na kumpisha njiani. Akajiuliza tu kwamba hili lilikuwa ni kanisa gani. Alipokaribia ule mlango nao ukajifunga kama wa mwanzo. Hapo ndipo sasa alipojikuta roho yake ilikuwa nakosa kabisa amani kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Langoni alikutana na maandishi makubwa ambayo yalikuwa yamepambwa kwa nakshi nyingi za kuvutia. Maandishi hayo yalikuwa yanasomeka, Welcome to the Heaven Club D. Hivyo ndivyo maandishi hayo yalikuwa yanasomeka na mtega nyoka. Hata watu wangeishi miaka 1000, hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kujua kwamba huku kuna kitu kama hiki. Akashuka ngazi ambazo zilikuwa zinaelekea chini, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anaelekea chini ya majengo yale. Club D ni kweli kabisa ilikuwa ni kama ni peponi, kwa sababu kulipendezeshwa kuanzia kuta zake mpaka sehemu ya kukanyaga, na kila hatua ambayo alikuwa anapiga alikuwa anapishana na wanaume waliokuwa wanabambiana na wadada waliokuwa uchi kabisa, huku mziki laini ulikuwa unatoka kwenye spika ambazo zilikuwa zimefungwa kitaalamu bila kuonekana. Mtega nyoka alikuwa anazidi kuingia zaidi ndani ya klabu hiyo, na hapo alikutana na watu wengine ambao hawa walikuwa wamekaa na huku walikuwa na kunywa tu. Wote walikuwa wanaonekana kwamba ni watu wa shari nyusoni mwao. Alifika mpaka sehemu ambako kulikuwa na kaunta ambako wahudumu wa kike walikuwa uchi kabisa kama walivyozaliwa. Na kitu ambacho aligundua ni kwamba kila mwanamke ambaye alikuwa mle ndani hakuwa na nguo, na wanaume walikuwa wanaendelea tu kuwabambia. Ufuska ulikuwa unafanyika hadharani kabisa. Mtega nyoka alipewa kinywaji na kukaa viti virefu, na huku alikuwa anajizuia kushangaa shangaa. Akiwa bado tu ametulia, akafuatwa na dada moja ambaye alikuwa uchi kabisa na kumbusu, naye akakubali, na kisha akavutwa mkono na wale dada, na taratibu alishuka na kumfuata binti yule ambaye alimwonyesha ishara ya kidole cha kati kwamba huku ambako alikuwa anakwenda basi wanakwenda kuburudika kwa ngono. Waliingia katika mlango mwingine kabisa ambao sasa uliwafikisha kwenye ufuska kamili. Huko kulikuwa na watu wengi kuliko kule ambako alikuwa ametoka, Na ngono ilikuwa inafanyika wazi kabisa kwenye jukwaa ambalo lilikuwa na warembo ambao walikuwa wanacheza uchi, na huku wanaume walikuwa wanapanda na kufanya na ngono wazi kabisa, na watu walikuwa wanashangilia kweli kweli vile vitendo. Macho ya mtega nyoka yalinasa mlango mwingine kabisa mbele kidogo na jukwaa. Katika mlango ule kulikuwa kuna watu wawili, na kila baada ya dakika tatu kuna mtu alikuwa anaingia na kutoka na mkoba mweusi. Mtega nyoka alibambiwa na bidada ambaye alikuwa amempeleka pale, naye akabambia, na hilo lilikuwa ni kosa. Alisikia tu kucha ilikuwa na mkwaruza, na haikupita hata sekunde 30 akaanza kuona nyota za rangi rangi. Mtega nyoka alikuwa matatani tayari. Tukielekea tena huko upande wa pili, ilikuwa ni baada ya makubaliano fulani ndipo sasa maelewano yaliporejea kati yao. Solomon Bukaba pamoja na Sundi walikuwa kwenye mgogoro mkubwa sana ambao ulikuwa unahusu muonekano wa Sundi katika sura nyingine. Solomon hakutaka kabisa kuwa na imani sana na huyu mwanamke tena, akajipatia tahadhari ili kusudi asije kuingia matatani. Kwa mujibu wa Sundi, ilikuwa ni kwamba pale makanisa matatu kuna kiongozi mkubwa tu wa mipango yote ambayo ilikuwa inaendelea, na bwana huyo alikuwa ni mgonjwa sana. Kwa hivyo ili kusudi kumpata inawapasa kuelekea pale makanisa matatu. Hakuna namna, ni lazima tu tuende pale ili kusudi tujue mbivu na mbichi, lakini umakini unahitajika. Alikuwa anazungumza pale Sundi. Kwani wewe yale majengo unayafahamu vizuri ama? Alikuwa anauliza pale swali Solomoni. Kusema kweli kabisa Solomon, licha kwamba mimi niko na upamoja zaidi ya miaka 4, lakini leo ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kumwona huyo Mr. X. Na pia ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kuingia katika sehemu kama ile. Alikuwa anazungumza pale Sundi. Ulipita ukimya wa dakika chache na kisha Solomon akazungumza. Na inaonyesha wazi kabisa kwamba uko nao kwa muda mrefu sana, lakini kuna mengi sana huyajui. Ni vipi sasa tunaweza kuyajua? Alikuwa anauliza pale swali Solomoni. Hapa uchunguzi ndio unatakiwa kufanyika Solomoni, na sio kingine. Alikuwa anazungumza pale Sundi na huku alikuwa anamtazama Solomoni. Na ni kwa nini sasa muda wote uko naona hujajua mengi? Alikuwa anauliza pale swali Solomoni. Unajua Solomoni, kiufupi kwamba hili kundi hatari lina vitengo ambavyo havizidi vinne. Kuna matraka, kuna helper, kuna matransporter na kuna makila pia. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kwa kila kujua fununu za traka ama transporter kujua fununu za helper. Nafikiri kwamba sasa umenielewa. Alikuwa anazungumza pale Sundi. Solomoni alitikisa kichwa kukubaliana naye. Kwa sasa ni nani ambaye alitoa amri kwamba mimi ni uawe? Alikuwa anauliza pale swali Solomoni. Huyu anaitwa Richapo, ambaye ndio kiongozi anayepata taarifa zote ambazo zinahusu mipango yetu yote. Alikuwa anazungumza pale Sundi. Solomoni alitazama chini na kisha akarejea tena kumtazama Sundi. Na mbona kama wewe sio miongoni mwao? Maana kama ungekuwa ni miongoni mwao usingekubali kabisa kumuua huyu mwenzako uliommaliza hapa muda mchache uliopita. Alikuwa anauliza pale swali Solomon. Sundi alishika kidogo na kisha kujibu. Ni kweli kabisa Solomon, mimi sio mmoja wao. Wewe ni nani sasa? Alikuwa anauliza pale swali Solomon. Muda ukifika utanifahamu tu, wala usijali. Alikuwa anazungumza pale Sundi na huku alikuwa anainuka. Walikuwa wapo ndani ya nyumba za siri za usalama wa taifa, na hiyo ilikuwa ni baada ya Solomon kuwasiliana na OCCID na kupewa maelekezo ya ni wapi pa kuelekea. Nyumba ambayo walikuwemo ilitosha kuwa na kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika. Ilikuwa na kompyuta, lakini pia kulikuwa na chumba ambacho kilikuwa na silaha vile vile. Giza likifika ni lazima nirejee tena kule makanisa matatu. Alikuwa anazungumza pale Solomoni, na ni kweli kabisa giza lilipoingia ndipo Solomoni aliamua kuelekea tena kule makanisa matatu, na safari hii alivaa tena hijabu kama mwanzo na hakutaka kabisa kuambatana na Sundi. Solomoni alifika mpaka yalipo makanisa matatu.
Na kama kawaida aliendelea kufanya jitihada zake mpaka alipofanikiwa kupata sehemu ambapo ilikuwa na mfano kujificha. Kwa mara ya pili tena Solomon alimuona mwanaume ambaye alimuona asubuhi ya siku hiyo mahali hapa. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba huyu mwanaume alikuwa ni nani, na yote ambayo yalikuwa yanafanyika hapa alikuwa anayaona. Lakini sasa Solomon yeye alikuwa anaona zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa anaona mtega nyoka. Kutoka pale ambapo alikuwepo aliweza kuona kitu kama mashela ya ugonjwa ilikuwa imebebwa na kupakizwa ndani ya gari la wagonjwa. Akawaza tu kwamba huyo ex atakuwa anahamishwa hapa. Lakini sasa swali ambalo lilikuwa ni kubwa kwake ni kwamba huyo ex alikuwa ni nani haswa. Alikuwa anajiuliza vile tena maswali Bwana Solomoni, kwa sababu hata Sundi licha kumuona bado hakumtambua kabisa, kwa sababu alikuwa ameziba uso wake kwa kinyago maalum. Lakini pia hata angelimtazama bado alionekana kwamba alikuwa na sura ya bandia. Na ni kitu gani ambacho anahitaji hawa watu? Alikuwa anajiuliza pale swali Solomoni, na kuna kitu ambacho alikumbuka. Zilikuwa ni zile karatasi. Karatasi zile zilikuwa na maelezo machache sana kuhusu mpango wa kitu fulani, lakini hazikueleza mpango wenyewe ulikuwa ni gani. Lakini zile karatasi zilikuwa zimetanabaisha kitu kimoja tu, nacho ni maandalizi ya kambi ya wapiganaji. Lakini pia kambi haikuelekezwa kabisa itakuwa wapi. Na kitu ambacho kilimchanganya siku ile ilikuwa ni kile ambacho alisoma kwamba mbali na kambi ya wapiganaji, lakini pia kulikuwa kunahitajika watoto zaidi ya 100 ili kusudi kuwa ndani ya hiyo kambi. Hilo ndilo lilikuwa linamchanganya zaidi Solomon Bukabu, ukizingatia kwamba yeye alipewa kesi ambayo ilikuwa inahusu upotevu wa watoto. Lakini pia kuna majina aliyaona yalikuwa yamesaini hundi ya pesa ambayo ilikuwa ndio karatasi ya mwisho kuisoma. Kwa sasa inamaanisha kwamba yatakuwa na ukweli yale majina au? Alikuwa anajiuliza pale tena maswali, na hapo ndipo sasa alipoikumbuka vizuri kabisa akaunti ya benki ambayo ndio ilikuwa inatakiwa kutolewa zile pesa ambazo zilikuwa zimesainiwa. Solomon alitwaliwa kwenye mawazo na mtu ambaye alikatiza kwa kasi mbele yake kutoka kwenye kiza na kukimbilia tena upande wa pili. Licha ya kasi ambayo alikuwa ametumia yule mtu, lakini Solomon alifanikiwa kumjua. Alikuwa ni yule bwana ambaye alimuona asubuhi mahali hapa. Ikabidi amfuatilie. Wakati mtega nyoka anaruka ukuta na kutoa ndani ya nyumba za watumishi wa kanisa, yeye bwana Solomon pia alikuwa ameona. Akataka kumfuata, lakini alishangaa alikuwa anapigwa mluzi atulie. Akiwa amebutwa tu na ule mluzi, alishangaa kuona nguo nyeusi zilikuwa zinatokea kwenye kichochoro, na huyo alikuwa ni mpenzi wake Sundi. Solomon alishangaa. Achana naye, huyo hawezi tena kurudi huko nje. Alikuwa anazungumza pale Sundi. Kwa sasa ndio kawa mateka hivyo au? Pigia mstari. Alikuwa anajibu vile Sundi, na huku alikuwa anaanza kuondoka. Solomon alikuwa anafuata nyuma nyuma, walipanda gari moja. Sasa nafikiri kwamba tunatakiwa kukutana na mtu ambaye anaweza kututegulia hiki kitendawili. Alikuwa anazungumza pale Sundi. Ni mtu gani huyo? Solomon alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa makini zaidi. Anaitwa Amokachi. Anaitwa Amokachi? Ndio. Lakini sio mtu wa kumwingilia kichwa kichwa tu. Alikuwa anazungumza pale Sundi. Solomon alipiga kimya. Muda huu Amokachi alikuwa ametulia tu ndani ya nyumba yake ambayo ilikuwa karibu na kota za polisi Nyakato. Alikuwa ametulia na huku alikuwa anakunywa mvinyo wekundu na kuvuta sigara. Hakuwa na kazi tena kwa sababu yeye alikuwa amepewa jukumu la kuhakikisha Malima pamoja na binti Remi wanakuwa katika mikono yake, na sasa tayari walikuwa kwenye mateso makali kutoka kwa mtu mwingine ambaye alikuwa anashughulika nao. Yeye bwana Amokachi alipata wasaa wa kupumzika, na huku alikuwa anamsubiria tu Mwasu ili kusudi astarehe naye usiku. Habari njema nyingine ambazo alikuwa nazo ilikuwa ni kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anawafuatilia, naye alikuwa ametiwa mikononi huko Dekuku. Kwa sasa walikuwa na amani kabisa wa watu. Amokachi alitazama kalenda ambayo ilikuwa ukutani. Mambo mazuri yanakaribia, Alikuwa anazungumza pale tu Amokachi, na huku alikuwa ananyanyua simu yake ili kusudi kumpigia Mwasu, lakini simu haikuwa inapatikana. Ilikuwa ni kama majira ya saa 6 za usiku sasa, lakini sasa anaambiwa kwamba simu ya Mwasu ilikuwa haipatikani. Alisonya tu na kisha kuitupia simu juu ya sofa, naye aliendelea kugida tu mvinyo. Lakini hakujua kabisa kwamba siku zote muwinda huwa anawindwa. Hilo hakujua kabisa bwana Amokachi, wala hakujua kwamba tayari ndani ya nyumba yake kulikuwa na ugeni wa kutisha. Lakini hisia ni kitu ambacho alikuwa amejaliwa sana bwana huyu. Ni wakati ambao alikuwa anakunywa funda la mvinyo, akafumba macho ili kusudi kuipata ladha ya mvinyo, ndipo sikio lake kwa mbali likahisi mchakato wa ndani ya jiko. Akataka kupotezea kwa kudhani kwamba labda alikuwa ametembelewa tu na panya, lakini nafsi yake ilikataa. Akanyanyua miguu yake na kutoa bastora yake ambayo ilikuwa imewekwa kwenye soksi za viatu ambavyo alikuwa amevaa. Akaishika vizuri kabisa na kisha alianza kunyata kuelekea jikoni, na huku alikuwa makini sana kuliko maelezo. Lakini sasa kwani hata huko jikoni alifika? Alishangaa sana, alikuwa anapitiwa kama kipanga na guu lenye nguvu ambalo lilitua katika kifua chake na kumtupa nyuma kwa nguvu. Amokachi alikwenda chini mzima mzima bila kupinga. Akiwa chini alikuwa anategemea mtu ambaye alikuwa amemshambulia basi atamfuata ili kusudi naye aonyeshe uwezo wake, lakini hakuona akiwa anafuatwa. Akasimama, lakini ghafla akajikuta alikuwa anaruka juu kwa uoga, asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Alikuwa anajua labda alikuwa amevamiwa na mzimu wa Solomon Bukabu na sio Solomon mwenyewe kabisa. Wewe si ulikufa au? Amokachi akajikuta alikuwa anauliza pale swali. Ndio nilikufa, na wewe ndio uliniua, alikuwa anajibu vile Solomoni. Amokachi akajikuta alikuwa anashangaa. Kusema kweli kabisa, Amokachi alikuwa katika wakati mgumu sana kukubaliana na kile ambacho alikuwa anakiona. Kwa macho yake alishuhudia Solomoni alikuwa chini hajiwezi kwa kipigo ambacho alimpatia, na ni yeye ndiye ambaye aliyetia kiberiti nyumba ya Solomoni Bukabu. Sasa inakuwa vipi Solomoni yuko hai kabisa, na hapa kwake alikuwa ameingia vipi? Hakika alikuwa anaona kabisa kwamba huu ulikuwa ni mzimu. Solomoni alinesa kidogo na akaona Amokachi alikuwa anazubaika. Akaachia teke safi kabisa la mwinuko ambalo hilo lilikuwa na kutua ubavuni mwa Amokachi ambaye hakuwa ni mbishi, alikwenda tena chini kabisa. Kitu kimoja ambacho Solomoni alielewa ni kwamba Amokachi alikuwa amelewa, lakini pia alikuwa anamuogopa. Amokachi alikuwa anajua udhaifu alionao, kwa hivyo akataka kufanya jitihada za binafsi kujiokoa. Akamtisha Solomoni Bukabu ambaye alikuwa anataka kumpiga ngumi. Solomoni akakinga, lakini haikufika ngumi ile. Badala yake alizolewa mtama na kwenda chini mzima mzima. Amokachi alipata nguvu za kuendelea kushambulia. Solomoni wakati ananyanyuka alijikuta alikuwa anachezea ngumi nyingine mfululizo. Alikwenda chini tena, naye hakutaka kumruhusu zaidi. Akanyanyuka pale chini kama kichaa, akamvurumusha makonde matatu ya nguvu ambayo yote yalijaa usoni kwa Amokachi. Ndani ya dakika 3 Amokachi alikuwa atamaniki kabisa usoni kwa kipigo ambacho alikuwa amepewa na Solomoni. Amokachi akaona kitu sahihi kwake ilikuwa ni kukimbia. Akarusha kisu ambacho alikichomoa maungoni mwake. Kile kisu kilikwepwa na Solomoni. Solomoni akataka kuiwahi bastora ambayo Amokachi alikuwa ameiangusha wakati ambapo alikuwa amempiga mara ya kwanza, lakini sasa hakufanikiwa kabisa kuifikia. Mara baada ya kumwona Amokachi alikuwa anakimbilia mlangoni, akataka kumfuata, na ni wakati ule ule alipoona Amokachi alikuwa anarudi ndani kwa kishindo kama alikuwa amekutana na fataki. Na hiyo ilikuwa ni kazi ya Sundi. Sundi alikuwa anatokeza pale mlangoni. Amokachi akajikuta alikuwa anashangaa. Hakuuliza kitu, akajikuta alikuwa anapokea pigo matata la kisogoni ambalo lilimwacha akiwa hana fahamu, na aliangukia mikononi mwa Solomoni Bukabu. Amokachi akawa mateka tayari. Tukielekea tena upande wa pili huko Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale hotelini bado hakuna ambaye alikuwa anazungumza wala kumsogelea Honda. Wote walikuwa wanamtazama tu, na huku kila mtu alikuwa anatafakari jambo lake kuhusu Honda. Honda naye macho yake alikuwa yanatalii pale ndani kama vile kinyonga yuko kwenye mawindo. Ukiachilia mbali silaha kubwa ambayo ilikuwa nyuma yake, lakini pia aliona ukutani kulikuwa na mchoro fulani ambao huu ulikuwa unahusisha makanisa matatu ambayo yalikuwa yamejengwa pamoja. Akili ya Honda ikanasa kitu. Inawezekana ndio aliyaweka kwenye karatasi marehemu Bolembo.
Hapo sasa alikumbuka mchoro ule jinsi ambavyo ulikuwa Mtanzania X, na kisha ulifuatiwa mstari uliofikia makanisa matatu, na kisha yalifuatia maneno Club X. Sasa ndio alikuwa anaona picha yenye mchoro wa makanisa matatu, huku lango la katikati lilikuwa limewekwa mistari mekundu. Hakujua kabisa mistari hiyo ilikuwa inamaanisha kitu gani. Kizibo alianza kupiga hatua kumsogelea Honda na Kojo naye akamsogelea pia Honda. Sergeant Kebu alibaki alikuwa anawatazama tu, na huku bastola yake ilikuwa imara katika mikono yake. Honda akasogea nyuma bila kutazama. Tulia, bwege kabisa wewe, alikuwa anazungumza pale Sergeant Kebu, lakini Honda hakutulia. Yeye pia alikuwa anazidi kusogea dirishani. Kizibo pamoja na Kojo nao alikuwa anazidi kumsogelea. Honda aligusa bunduki ya kudongolia ambayo ilikuwa imewekwa pale dirishani, na ndiyo ilikuwa ni lengo lake. Ule mdondoko wa bunduki ulifanya Kojo, Kizibo pamoja na Sergeant Kebu watazame chini kuona madhara yaliyoikumba ile bunduki. Na kumbe hilo lilikuwa ni kosa. Honda alikanyaga ukuta kwa aina ya kujisukuma kwenda mbele, na kisha lengo lilipokubali akajizungusha juu kwa juu kwa mtindo wa Thailand, na kisha guu la kushoto likatua kifuani kwa Sergeant Kebu, na kisha akambwaga chini huku bastora ilikuwa inasambaratika pia. Kwa teke lile ilikuwa inahitaji dakika chache ili kusudi Sergeant Kebu arejee kwenye utimamu wake. Kojo pamoja na Kizibo walibaki walikuwa wanatazama na tu na dirisha likiwa wazi, na huku alikuwa anashuhudia Honda alikuwa anaruka juu na kuwapita vichwani mwao na kwenda kumkumba Sergeant Kebu. Wakati wanageuka ili kusudi kujua kilichokuwa kinaendelea kilikuwa ni gani, wakajikuta walikuwa na chezea mateke yaliyopigwa kwa mtawanyo, na wakajikuta walikuwa na kwenda chini. Wa kwanza kusimama alikuwa na Kizibo. Kwa pupa alikwenda kumvaa Honda, akajikuta alikuwa na kwama mara baada ya kupigwa spea moja matata na kusambaratika mpaka chini bila kupenda. Kojo wakati ananyanyuka akaishia kujikuta alikuwa katika mikono ya Honda na akapigwa suplex moja matata mno ambayo ilimwacha hoi akiwa hajitambui. Sergeant Kebu akasimama tena na kupanga ngumi. Honda akabaki alikuwa anamtazama tu bila kumfanya chochote. Kizibo alinyanyuka na Kojo naye akanyanyuka pia. Honda akajikuta alikuwa amejaa katikati ya miamba wale. Sergeant Kebu akamfuata na huku alikuwa anaunguruma kwa ghadhabu. Honda akakwepa pigo la Sergeant Kebu, lakini akajikuta alikuwa anasalimiana na sakafu mara baada ya Kojo kumwendea sawa na Sergeant Kebu. Kwa wakati anakwepa pigo la Sergeant Kebu, hakuliona pigo la Kojo, na ile anataka kuinuka pale ambapo alikuwa ameangukia, akajikuta alikuwa anarudi tena chini mara baada ya kupigwa na Kizibo. Ikawa sasa kila pale ambapo alikuwa anataka kusimama, alikuwa anaambulia kipigo kutoka kwa watu watatu waliokuwa na hasira naye. Hali ilikuwa ni tete mno kwake Bwana Honda. Sergeant Kebu akafuata bastola yake na kurejea nayo hadi pale ambapo alikuwepo Honda, akainyosha ili kusudi kuachia risasi. Lakini ghafla tu mlango uligongwa. Watu wakatulia. Mlango uligongwa tena mara hii kwa nguvu zaidi, na kisha ulifuatia mlio wa risasi kubomoa mlango. Askari wa jeshi la polisi waliingia ndani na huku walikuwa wametanguliza bunduki zao mbele. Sergeant Kebu aliwahi kupiga kelele na huku alikuwa anapunga mkono juu kuonyesha kitambulisho chake. Na ni muda huo ndio ambao hakuna hata mtu ambaye aliamini kile ambacho alikuwa amekiona, kwa sababu ghafla tu Benevu Honda alinyanyuka pale chini ambapo alikuwa amewekwa chini ya ulinzi, na kisha kwa kasi ile ile akajitupa dirishani. Vilio vya fadhaa vilisikika pote mle ndani. Hakuna mtu ambaye alikuwa ametegemea kama kuna mtu anaweza kujirusha kutoka kwenye ghorofa ya tatu kama vile. Kizibo aliwahi na kisha kuchungulia dirishani, lakini hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Kojo naye alikwenda kuchungulia. Honda alikuwa amejiachia kutoka kwenye ukingo wa dirisha karibia na ghorofa ya pili, na kisha alijiachia tena na kwenda kudaka ukingo wa dirisha la chumba ambacho kilikuwa kwenye ghorofa ya pili. Hapo akatulia kidogo na kisha akajiachia tena, akaishia kudaka bomba la maji machafu ambalo hili lilikuwa limeanzia kwenye ghorofa ya kwanza kushuka chini. Akashuka nalo mpaka chini kabisa na kutimua mbio. Kizibo pamoja na Kojo akajikuta walikuwa na shangaa tu kwa pamoja. Walibaki walikuwa wanajiuliza tu kama huyu Honda alikuwa ni mtu wa kawaida ama alikuwa ni jini. Walibaki walikuwa wanatazama na tu bila kuamini kile ambacho kilikuwa kimetokea. Aise, kusema kweli kabisa huyu jamaa ana haki ya kukuzidi kwa kichapo, maana sio mtu wa kawaida kabisa yule. Alikuwa anazungumza pale Kizibo na huku alikuwa anamtazama Kojo ambaye kwa suplex ambayo alikuwa amepewa midomo ilikuwa imeshanika tayari.
Kizibo alikuwa na nondo usoni na Sergeant Kebu alikuwa ameshanika kidogo juu ya jicho lake. Askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa wameingia pale mara baada ya kumwona Sergeant Kebu walipiga saruti na kumwomba radhi kwa kuingilia kazi. Wakazungumza kidogo na kisha wakaondoka na kumwacha Sergeant Kebu pamoja na wenzake. Walikuwa wanaendelea kujadili namna gani ya kumzimisha Honda. Katika upande wa pili, Bwana Honda mara baada ya kufanikiwa kuwatoroka wale mabazaz, Honda alielekea sehemu ambayo alikuwa anaamini kabisa kwamba anaweza kukaa na kutulia ili kusudi ajigange. Na hapo palikuwa ni nyumbani kwa mpenzi wake Simbi. Saa kadhaa baadaye alikuwa anaingia ndani kwa Simbi. Simbi alipomwona alihaha na aliishia kuuliza maswali mengi bila majibu. Nimepata tu ajali. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu ambalo Honda alikuwa anatoa. Simbi alishindwa kabisa kuuliza maswali mengi kwa sababu hata yeye alikuwa na majanga yake ambayo alikuwa amefanya usiku wa jana. Kwa hivyo hakutaka kuendelea kuuliza zaidi, jambo ambalo lingemzidishia hasira mpenzi wake huyo. Msikilizaji, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 9. Bwana Honda alikuwa amefanikiwa kujua mchoro wa makanisa matatu. Lakini sasa mtihani uliokuwa mbele yake ni kujua hayo makanisa yalikuwa wapi. Na sisi tunajua vizuri kabisa kwamba hayo makanisa matatu yako Mwanza, Tanzania. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Kumbuka kwamba hapa ni kama watu watatu walikuwa katika mission inayofanana. Mtu wa kwanza alikuwa ni Honda, mtu wa pili alikuwa ni afisa wa jeshi la polisi Solomon Bukabu, na mtu wa tatu alikuwa ni mpelelezi wa serikali kutoka usalama wa taifa Bwana Mtega Nyoka. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9.